Thank you very much. Wacha tupige tu makofi as we welcome Apostle on board. Amen.
God bless you, Mama. God bless you. Celebrate her in a better way. Celebrate her in a better way. We can do that in the name of Jesus, in the best way.
Vizuri katika jina la Yesu.
Let every death in our marriages die in Jesus' name.
Wacha kila deni katika maisha ndoa yetu ikufe katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was a wonderful conversation
Alikuwa mazungumzo mazuri sana, lazima tuyakumbatie.
that we must embrace. I was careful enough to observe Pastor Felix.
Nilikuwa makini sana kumchunguza mchungaji Felix.
No living fulani vyakisibano muliomereza mumoni yomereza mumoni.
Mtu amekauka tu, amekauka tu katika uso, inamguza yeye.
Fimutiraho. And it is in order, especially when you have such a quiet church.
Ni vizuri kama una kanisa kama hiyo ambayo imenyamaza.
But no, some factors have to be corrected.
Mambo mengine lazima yarekebishwe.
Charity begins at home.
Aha, wema huanzia kule nyumbani.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is so sad to be told
Ni vibaya sana na ni kukasirisha sana unapoambiwa kwamba mimi ni mnadhifu, lakini kumbe tunavumiliana.
that though you see us smart, khana khuifwirananga, kenyekhana khuikhoye.
Ndakana tusherekee.
Wikhoyere omukhasi wo, wikhoyere omusatsa wo, olang'ara tsana shilaro tawe, ng'ara khandi omwoyo, sholang'ara ingubo tawe.
Tufurahie mke wako, ufurahie mume wako. Using'ae tu hapa kiatu, ng'aa hata katika moyo. Using'ae tu nguo.
Khakhulilekho abana bo bashautalia, papa yakhuchama.
Wacha tusikie watoto wako wakisherehekea pale. Baba anatupenda.
Blessed be the name of Jesus.
Amen.
These things have to be corrected.
Mambo haya lazima yarekebishwe.
They begin at home.
Yanaanzia nyumbani.
And God has given you a pastor you should learn from.
Mungu amekupatia mchungaji ambaye lazima ujifunze kwake.
The way I impress my wife in the public,
Jinsi ninavyomkumbatia mke wangu katika rasmi,
that's exactly how we do it in the private life.
hivyo ndivyo tunafanya katika usiri.
Ask my daughters, they will tell you.
Waulize watoto wangu watakwambia.
You don't remember the last time you were ndo mukhasi
Ukumbuke siku ambayo ulikaa na mke wako chini, mkakula ugali,
muliye khutsa obusuma, mutsakha khutsa ameno, muyinyane khubutsa,
mnacheka meno, hata mnafanya mzaha, pua yako ni refu kama ya muhindi, na wewe enda huko ni mweusi tititi kama makaa.
molukona marambi, shingana ko muhindi, anaotselio maliango mufutu, muyinyana khutsa, muyinyana khutsa, mukhola khutsa bindu byoluwana.
Mzaha mzaha kama huo. Mnafanya vitu vya utoto.
The problem we have, we have become secretary generals in our marriages.
Shida tunayo, tumekuwa mahakimu wakuu katika ndoa zetu. Aha.
Shumumburata.
Hamjanisikiza.
You plant some sort of order
Mumeweka mipangilio fulani
and somehow official you become.
na mnakuwa watu ambao mna sheria fulani.
That when you enter your house, you expect your wife to see you as she sees her boss.
Unapoingia katika nyumba yako, unatarajia mke wako akuone jinsi anavyomuona bwana wake.
My wife is my friend.
Mke wangu ni rafiki yangu.
Abantu bashiri khutesha muno chingula mukhono.
Wale ambao hawajaoa, tafadhali inua mkono.
Chingula mukhono khwenya khusaire.
Inua mkono. Inua mkono tukuombee.
Teshio mrafiki.
Oa rafiki.
Teshio mwitsa.
Oa rafiki.
Shola teshe tso mundu bushiri khutesha khwa joya ta.
Usioe tu kwa sababu kuoa kupo.
Teshio mrafiki wo.
Oa mke wako, rafiki yako.
Abarafiki bakosananga.
Marafiki wanakosana, hatimaye kuna amani na maisha yanaendelea.
Khandi omulembe kukasibwa. Nobulamu butsirira. Abandu shibamanya ta.
Watu hawajui.
Hallelujah.
Amen.
Efuna khwarura nyanga lendo bere khuyakakho mukhaye wanje mumukongo.
Siku ambayo nimekataa kujikuna mke wangu mgongoni, yeye anafura, lakini hakatai kunipikia.
Afimbanga. Lakini shabula khundeshera tawe. There are basic responsibilities that we must not avoid.
Kuna majukumu makuu ambayo hatuwezi kuyakimbia
Because there is a misunderstanding.
kwa sababu kuna kutokuelewana.
Your husband comes from work, he says hi, and you don't respond.
Mume anatoka kazini, anasema hi, na hata wewe urudishi.
Lekha khubolera bulamba, witsa khulondwa.
Wacha nikwambie ukweli, utafukuzwa, utaenda.
Witsa khutsia. Abula omusatsa kata wo mujengo owenyanga omukhasi ulasubmitanga ta.
Hakuna wanaume hata wa mjengo ambaye anataka mke ambaye hatii.
Mumbulira ta.
Mnanielewa? Mnielewi?
The reason ololanga khutsanga nikhutesha okukhasi kwimoni ndala,
Kwa sababu gani tunaenda kuoa mke wa jicho moja?
kwomunwa kwarambianga lichichi,
Mdomo ni mrefu kama ndege fulani.
it is because this thing is bigger than the skin.
Ni kwa sababu hiki kitu hiki ni zaidi ya ngozi.
You have a role to play, my daughters.
Una jukumu la kucheza wewe dadangu.
Play your role, my sons.
Fanya kazi yako vijana.
My mama here has mentioned something sensitive.
Ametaja kitu cha maana sana hapa.
Oleshero mukhasi shilingi 100.
Umemwachia mke wako shilingi 100.
Bwana matesha abakhasi balayi.
Mmeoa mke wake wazuri.
Mateshe fiyingwa.
Mumeoa wajinga nyinyi.
Oleshero 100.
Umeacha 100.
Omwana ali munzu yenya tsipampers.
Mtoto ako kwa nyumba anataka pampers.
Nishumenyere ngo khurumishira matwele ta.
Na nyinyi hamko kule nyumbani kutumia matawi.
Shilingi 100.
Shilingi 100.
Omwana ali munzu.
Mtoto ako kwa nyumba.
Yenyanga tsipampers. Ni tsipamba nomba tsidiaper.
Anahitaji pampers.
Efindu efi yenye efindu fikhwiboya efi.
Anahitaji vitu vya kujifunga.
Alafu khanochera jioni.
Alafu ukirudi jioni,
Nonyola natesha balanga bali lipoka.
ukipata amepiga managu,
Noreba kwani shwakhakulire inyama tawe?
Unaweza kwa nini ungenunua nyama?
Lano papa tsiakhaere tsili inyama.
Baba, ingetoshaje nyama?
Nakhandi achaka khupanjira omukhasi.
Anaanza kumpangia mke Shilingi 20.
20 bob. Notsia wa mama Wanjiku.
Ukienda kwa Wanjiku, inatosha mboga.
Tsiereliani. Tsiokule lisukuma.
Nenda nunua sukuma.
10 bob kula tsinyanya.
10 nyanya.
Tsia mbucha alia.
Nenda kwa bucha.
Bakhuwe khanyama kha 50.
Patie nyama ya 50.
Every death in my marriage must die.
Kila kuzama katika ndoa yangu lazima ife.
And some of these deaths,
Na kukufa kwingine huku,
which is as a result of your ignorance.
Ambao ni kwa sababu ya wewe kiburi chako.
Orio muno mwalimu, the washikazi here. Lisukulu ifunganga tsa kata nobara khu program bekhala ano ta.
Mwalimu, washika wako hapa, shule inapofunga ukiweka kwa program hatakaa hapa.
Omukambi.
Mkambi.
Nokhuli nende serious program.
Tuko na program ya Lazima washika awe.
Wenyanga washika abeho. Omukambi.
Mkambi.
Noluo neshiri khwinyakho ilock ta.
Ni muda mrefu sana sijatoa lock.
Nakhama tsimbiro.
Na anapotea.
That is responsibility.
Hilo ni jukumu.
Let me tell you.
Wacha nikwambie.
These things you are doing in your houses, they are things you learned.
Mambo haya ambayo mnafanya katika nyumba zenu, ni mambo ambayo mlijifunza.
You can unlearn them.
Mnaweza kutojifunza.
Saindi lekhana ne shiano shibe.
Wachana na pepo awe.
Lekhana ne shiano.
Wachana na pepo.
There are things you learned.
Kuna mambo ulijifunza.
You must unlearn them.
Lazima uache kujifunza tena.
Let go of that character.
Wacha hiyo tabia iishe.
Nimboka ichera.
Jamaa anarudi.
Ne khandi ilia.
Na inakula.
Lano mama buruma bumukhaya.
Mama hasira zinamshika.
Yetsa jioni.
Akirudi jioni.
Aleshere 100.
Ameacha 100.
Niyetsa jioni.
Akirudi jioni.
Inyama ili khumesa.
Nyama iko kwa meza.
Tsichapati tsili khumesa.
Chapo ziko pale.
Mulanga buffet, mulanga buffet.
Buffet.
Munaita buffet. Tsichapati tsili khumesa.
Chapo ziko mezani.
No mwana wa Namwirwe mwala yi.
Na mtoto wa Namwiru kule chini.
Yekhala khutsa khandi ameka butswa.
Anaanza tu kutohoa akikula vizuri.
Shokhereba khuno babandu bali khwashenwa.
Si ujiulize jamani, watu wamerogwa.
Oleshere 100.
Umeacha 100.
Lakini inyama khandi ingokho.
Lakini nyama tena ya kuku.
Khandi inyeni ikulirwe.
Samaki amenunuliwa.
Shakhulia shiomukhasi.
Chakula cha mke.
I pray for responsibility.
Ninaombea majukumu.
Responsibility.
Majukumu.
Let there be responsibility.
Tafadhali majukumu.
My pastors admire me.
Wachungaji wangu, nitamanini.
I'm a good example.
Mimi ni mfano mzuri.
My life is in an open book you can read.
Maisha yangu yako katika kitabu wazi, unaweza ukayasoma.
Oundi yakhupa isimu.
Mwingine anapiga simu.
Ndilatira ta.
Sikushika.
Kho baadaye nemukhupira.
Baadaye nikampigia.
Khandi tsa mzee undi muno.
Mzee si wa hapa tu.
Nembolera mzee pole.
Kamwambia mzee pole.
Injelewe khutira.
Nimechelewa kushika simu.
Embere nefuanga.
Nilikuwa nafua.
Omukambi ufuanga omukhasi atsire.
Mchungaji unafua, mke ameenda wapi?
Nembola ole emili chesheberwa mutsu ngala chirisona.
Unaona watu kama hawa ambao vile wanafikiria.
Wanje efuanga, fua mwana wanje.
Kwangu ninafua, kwako fua.
Ese wanje dosinja bakhana banje babalia.
Mabinti ndio wale pale. Watakwambia, Mimi huosha vyombo.
Dosinjia ebindu. Endekhanga.
Mimi hupika.
Khola ebindu bino biosi.
Fanya hivi vitu vyote.
Nakhandi khwachamana omulembe kuliwo.
Tunapendana, kuna amani.
Psalms 130, soma, soma, papa. Psalms 133. Olunyali lwokhuranga lubola luri.
Zaburi 133.
Verse 1, the Bible says, "Behold, how good and how pleasant is it for brethren to dwell together in unity.
Number 1.
It is like a precious ointment upon the head that runs down upon the beard, even Aaron's beard, that went down to the skirts of his garment, as the dew of Hermon, and as the dew of the dew that descended upon the mountain of Zion.
Yes.
For the Lord commands a blessing."
Achia hapo.
Amen.
God commanded a blessing upon and when the brethren dwell together in harmony.
Mungu huachilia baraka wakati wapendwa wanakaa pamoja.
Harmony is a principle you must create, not God.
Hiyo ni kitu ambacho lazima mwenyewe uandae, sio Mungu.
When you create harmony, God commandeth a blessing.
Unapoweka amani, Mungu anaachilia baraka.
He has already told you two are better than one.
Ashakwambia kwamba wawili ni wazuri kuliko mmoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is not the anointing oil.
Sio mafuta ya kupakwa.
But it is compared to the, okay, the beauty in it, it is compared to the power of the anointing oil.
Uzuri ndani yake unalinganishwa na nguvu katika mafuta.
When brethren dwell together, In harmony, when it is well between a husband and a wife,
Wakati wapendwa wanapokaa pamoja katika umoja, ambapo ni vema kati ya mke na mume, kama kuna kuzungumza, kama kuna umoja, inalinganishwa na uzuri wa ule mafuta.
when there is communication, when there is unity, it is compared to the beauty in the anointing oil. And what is the beauty in the anointing oil?
Na wazuri wa mafuta ni nini?
The anointing oil breaks the yoke of the enemy.
Kwamba mafuta haya huvunja nira ya adui.
Therefore, the works of the enemy upon your life, they don't thrive because there is the ability to break the yoke as far as this relationship is concerned.
Kwamba matendo ya adui katika maisha yako haiwezi kaendelea, kwa sababu kuna nguvu za kuvunja nira. Hata kama ule uhusiano unalinganishwa na Biblia imekwambia wawili ni wazuri zaidi ya mmoja.
And the Bible has spoken to you. Two are better than one. Two are better than one.
Heri wawili kuliko mmoja.
For whoever findeth a wife findeth a good thing.
Yule anayepata mke amepata kitu kizuri,
Number one, he findeth a good thing.
amepata kitu chema.
Kama kuna kitu hawezi kuninyang'anya, ni kitu kizuri.
Yes. Yes.
My wife is a good thing.
Mke wangu ni mke mtu kitu kizuri.
You cannot take her away from me.
Huwezi ukaniondolea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusishenditse erwanyi ta.
Ya pili, mimi sili nje.
Erwanyi khomba khomba khotsa nifikhaire.
Uko nje na lamba lamba tu kama imenilazimisha.
Omukhaye wanje nenjera kata satsinga.
Hata mke wangu anaporudi saa ngapi?
Obwanje bubikhungwa ta.
Wangu hauwekwi.
Yansalishiranga.
Anaanza wakati ule kupika.
I'm shocked yansalishire
Nashangaa kwamba ameanza wakati ule kunipikia mpaka wakati wa kujifungua umefika.
mpaka lindukho iye yulire. Na ulinda inda miezi chibiri.
Na wewe uko na mimba ya miezi miwili.
Pepo najua mkongo.
Unajua mgongo.
Eso wanje yafuchire mpaka nyanga yokhwibula.
Wangu amenipikia hadi siku ya kujifungua.
Khandi shindu shosi shose shirula khusiye.
Na chochote kinachotoka kwangu haikimchoshi yeye.
Shishimuchonyinjakho ta. Shukula omusiko omulembe nikuliwo tawe.
Sio mzigo kama kuna amani.
Nomusiko omulembe nikubulawo.
Ni mzigo tu kama hakuna amani.
Nimwakhanza okhwifwirana, eshindu shiosi shiosi shobulayi shokhola shibukulungwa kama omusiko.
Mkianza kuvumiliana, mambo yote mazuri ambayo mnafanya inachukuliwa kama mzigo.
Number two, obtains favor from God.
Jambo la pili, unapata kibali kutoka kwa Mungu.
Ole mikhono chicho chioma.
Wakati mikono yako imekauka, huwezi fanya kazi.
Shongela khukhola ikasi ta. Nangala abandu bakholanga ikasi.
Na wengine wanafanya kazi, huwezi jenga nyumba.
Shongela khumbakha inzu ta. Orumondo rwakhenjira mumakhono, ora ingo shindu shifwire.
Pesa zinapoingia katika mikono, unasikia nyumbani kitu kimekufa.
Ne shindu chene shifwire, shishifwire olufu lwa maana ta.
Kama imekufa, haijakufa kifo cha maana.
Shitwirwe nde indeka khumwana.
Imegongwa na baiskeli barabarani.
Oundi atwirwe nelikondi.
Mwingine amegongwa na kondoo.
Omundu wachama.
Mtu ambaye unapenda.
Bamapesa kokosi katsie.
Pesa zako zote zimeenda
Shichira obule shibali khwa munzu.
kwa sababu wewe huna kitu kizuri katika nyumba yako.
Hauna favor.
Hauna fedha.
Number one, he findeth a good thing.
Umepata kitu kizuri,
Number two, obtaineth favor.
umepata kibali.
When you disrespect your wife, and the opposite is true.
Unapokataa kutii mke wako, na kinyume ni ukweli. Amen. Amen.
When you disrespect your wife, you are distancing yourself from favor.
Unapokataa kutii mke wako, unaanza kujitenga na kibali.
Let me tell you, there are things you can do she may not know, but the fact still remains.
Acha nikwambie, kuna mambo unaweza fanya huenda yeye hasijui, lakini jambo linabaki kwamba mbingu zimeshuhudia, kibali kimeondolewa.
The heavens have witnessed, and the favor is taken away. Try to observe discipline in your marriages.
Jaribu kuangalia kuwa na nidhamu katika ndoa yako na kufungua macho.
Ekhwikula tsimoni. Noba noli muno mwana wanje, nolikho mulilia lyomundu, nomba oli nende omusatsa womundu, nomanyira bulayi bwene yateshia, oli nende omukhasi womundu, nomanyira yatekha, na wateshia, I beseech you by the mercies of God, before the evil days come, listen to me.
Kama uko hapa mtoto wangu na uko katika ndoa ya mtu, ama uko na mume wako na unajua kwamba ameoa, uko na mke wa mtu unajua ameolewa na wewe umeoa, na kusihi kwa rehema za Bwana, kabla siku za maovu zije, sikize.
The sons of Israel who were born in the desert, God could still walk and work with them
Wana wa Israeli ambao walizaliwa nyikani, Mungu angetembea na kufanya kazi na wao
before they were circumcised.
kabla watiwe tohara.
God can go an extra mile with you while you still carry the foreskin and you think it is well with you just because God has not spoken.
Mungu anaweza enda umbali na wewe kama wewe bado hujatahiriwa na unafikiri kwamba ni sawa na wewe kwa sababu Bwana hajasema.
Today God has spoken.
Leo Bwana anasema.
Omundu ali muno nanywetsa amalwa, nuitsanga nokomanda omusatsa wo khandi.
Mtu ako hapa na analewa pombe, unakuja kumwambia kuamuru mume wako, Mungu amenena.
God has spoken. Oyinia omukhasi wo isirwari, wibulemo,
Unatoa mke wako chupi, umemzalia,
niwakhebulamo pe,
ukishazaa naye
alipa irent, akula shamulia,
analipa rent, ananunua chakula,
ayira bana mudaycare,
anaipeleka watoto daycare, analipa fees, na unatarajia kwamba itakuwa heri.
alipa school fees, and you expect it will be well. Kata la Apostle Wycliffe asaya
Hata kama apostle ataomba, toka huko.
rulayo. May God deliver us.
Wacha Mungu atukomboe.
May God deliver Us.
Wacha Mungu atukomboe.
No, we can correct it.
Tunaweza badilisha, tunaweza correct haya maneno.
Love is born
Upendo unazaliwa na inaweza ikakuzwa.
and it can be developed. Begin today.
Anza leo.
Yes.
Yes.
Step by step.
Hatua kwa hatua.
Mukhasi wange ashiri khuchakulakho ingubo ta.
Mke wangu hajawahi chagua nguo.
Ese mbarangira mbora mama nkoba khabundu.
Mimi namchukua nasema mama nipeleke mahali.
Apara khutsa ministry.
Nafikiri tunaenda huduma.
Nafwala bulayi.
Anavaa vizuri.
Nembora ndutse shindu isho lauri.
Nimeona hicho kitu unaonaje?
Nokhurula nasho.
Na tunatoka nayo.
Nanye ba mama mbulire.
Nyinyi wa mama nisikizeni.
Shenyala khuyira omukhaye wanje out.
Siwezi mpeleka mke wangu nje.
Emukulire ingubo.
Nimnunulie nguo.
Nalamba esija shendenyanga ta.
Kama hajanipa kile ambacho natarajia, nahitaji.
Undi akhaindula tsimoni alenganga eshitukha.
Mtu anakodoa macho anaangalia kama njiwa.
Apara omugamba abola sex.
Nafikiri mchungaji anaongea kuhusu ngono. Sio ngono.
Omukhaye wanje nalamba oluyali ta, beri number 1.
Mke wangu asiponiheshimu, hatuwezi kaa pamoja.
Shikhwikhala alala ta. Rulayo.
Toka.
Khwikhala alala ta.
Hatuwezi kaa pamoja.
Nalamba oluyali.
Asiponipa heshima, bwibo.
Bwibo. Rulayo.
Toka.
Khwikhala alala ta.
Hatuwezi kaa pamoja.
Njojo yikhunnorie.
George, umejihurumia namna gani?
George, uniona after service.
George, ndio.
Let me finish this thing.
Wacha nimalize haya maneno.
And I believe God shall bless us.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I repeat it again.
Narudia tena.
If you are truly my son, and God has given you grace to become my son, tema kanyalekha mwana wanje.
Kama wewe ni mtoto wangu, na Mungu amekupa neema kuwa mtoto wangu, jaribu vile unaweza mtoto wangu.
Shubula burahisi ta, lakini tema.
Si rahisi lakini jaribu.
Londakho tsa omusokonyolo kwanje.
Fuata tu kuchutamaa kwangu.
Shekhupa mukhasi wanje ta.
Simpigi mke wangu.
Ndachama abana banje.
Napenda watoto wangu.
Ndachama abandu.
Napenda watu.
And for information, sharangungwa ta.
Na wacha nikwambie, mimi situkani mimi.
My daughter Vivian was in my place when was that? Friday or Saturday? Friday. She was in my place on Friday.
Binti yangu Vivian alikuwa katika nyumba yangu Ijumaa.
And I requested, I was on malaria drugs. I mean, I had just taken my medication.
Nilikuwa kwa tembe za malaria. Nilikuwa nimekunywa tu tembe zangu. Na kizunguzungu kinanichukua.
So I could not have driven her home.
Na singempeleka nyumbani kwa gari.
And so I decided to get her a ride.
Na nikamwambia, nikampa fare akaenda.
Excuse me. It's not far.
Jamaa
She stays close to where we are.
si mbali, anaishi karibu nasi.
So it was only 180.
Ilikuwa tu shilingi 180.
And in most cases, when we are requesting,
Lakini wakati mwingine tunapoitisha tunatumia sehemu.
we use landmarks. We may not, where we are requesting may not be the exact place where you stay.
Mahali ambapo tunaitisha sio mahali ambapo labda unaishi pale.
But at least we are allowed to drive you about 200 meters too.
Tunaruhusiwa kukupeleka mita 200.
So I requested the guy, that mama stays behind that petrol station.
Nikaita yule jamaa. Yule mama anaishi nyuma ile petrol station.
Please take her to her house.
Tafadhali nimpeleke kwa nyumba yake.
Then I'll send you 200.
Nitakutumia 200.
The Uber drivers who are here,
Yule Uber, wale madereva Uber ambao wako hapa, mnaweza nishuhudia na mimi.
you can bear me witness. 20 pop is a big difference.
Shilingi 20 ni kubwa zaidi na utofauti mkubwa zaidi.
And the boy just shouted, "Ah, una ufala wewe Joe, una ufala.
Akaanza kuongea mambo kama hayo.
Kwani huwezi kunipatia finja mimi nimpeleka hapo nyuma Joe?" And I was like, it's okay.
Nikasema ni sawa.
Because I was offended with how ufala I was.
Sababu nilikasirishwa.
I don't know, but my daughters had the mirrors there. I don't know what they were doing with it. And I just saw that mirror immediately. I was like, let me take this mirror and look at myself over the mirror.
Mtoto wangu alikuwa pale na vioo, nikasema acha nichukue kioo hiki nijiangalie ndani.
Huyu ni fala.
Mimi ni fala.
Basi nyinyi pia nyinyi wote ni fala.
Nyinyi pia nyinyi wote ni fala.
Because nochara de shikanda,
No kanda leo kutembea na mtu mpumbavu utakuwa mpumbavu.
it offended me and I was like, excuse me.
Nilikasirisha nikasema kwamba kajaribu kujizuia.
But I tried to control myself. Sign of the Spirit of God in me.
Ishara ya Roho Mtakatifu ndani yangu.
And I told him, now do this, because he had called me on an Airtel line.
Alinipigia kwa line ya Airtel, nikamwambia nitumie namba yako ya Safaricom ili nikutumie hela.
And I requested him, send me your Safaricom line so that I can send you the cash. And let that mama take another motorbike, I'll pay.
Na wacha huyo mama achukue gari nyingine nitalipa.
Aende kwake.
Yes.
Ashoga mjinga, tena sina credo ya kutumia maze. Labda uandike chini kusome. And I was Sometimes, have you ever found yourself regretting why you are born again?
Je, umewahi kujipata wakati mwingine ambapo unaanza kujutia kwa nini umeokoka tena?
How I left my house, my wife didn't know.
Vile nilitoka kwa nyumba yangu, mke wangu hakuelewa.
My daughter was making a popo for me.
Binti yangu alikuwa ananitengenezea papai.
And I told her, don't stop, you have to continue making it.
Nikamwambia usiwache, endelea kutengeneza.
So that mama does not discover where I am.
Ili mama asijue kwamba nimeenda wapi.
And I thank God she had blessed me, so she wasn't in the sitting room. She was somewhere resting.
Nashukuru Mungu alikuwa mahali alipumzika.
So I took that as an advantage.
Nikachukua kama advantage fulani.
But immediately,
Muda si muda.
the AL stopped working.
Pindi tu wakati zile dawa zilikataa kufanya kazi.
The kizunguzungu lost.
Kapotea, kizunguzungu ikapotea.
And I told that brother,
Kaambia yule ndugu yangu, ngoje, nakuja.
wait for me. I'm coming. Vivian messed me up.
Vivian alinikosea.
Vivian told him, huyu mtu anakuja ni saitani.
Vivian akamwambia, huyo mtu anakuja ni saitani.
Mahali atakuweka utahangaika milele.
Yes.
Hatusiwangwi. Afadhali akikukasirisha chukua chembe umpige tu. Mtatengeneza maana. And we went there and that boy ran away.
Tulienda pale, ile jamaa akatoroka.
Now we went with his money. So I still have 180 here with me.
Nilienda na pesa zake, lakini bado niko nazo.
Because he had not given me the Safaricom. I cannot send it on the Airtel line.
Sababu hakuwa amepatia namba yake ya Safaricom.
But so that it doesn't repeat itself, I went an extra mile.
Ili kwa kwamba isijirudie, nilienda hatua zaidi.
His account is not working.
Akaunti yake haifanyi kazi.
And then he tried to reach out to John Paul.
Akajaribu kumfikia John Paul.
And he said, like, John Paul,
Akamwambia John Paul.
please, maze, uongeleshe huyu Buddha, maze, uongeleshe huyu Buddha. And John Paul messed him up.
John Paul pia akamharibu.
Maze, hata pia mimi naogopa huyo Buddha Joe, naogopa Joe. Naogopa John. No. He's being messed up by one fact.
Anaharibiwa na kitu kimoja.
Try at all costs
Jaribu kwa hali na mali
to make peace with all men.
tengeneza amani na watu.
Because God commands a blessing where there is unity.
Sababu Mungu amuru amani, baraka ambapo kuna amani.
I know where life is.
Najua maisha yapo.
I had no problem with adding him even another 100 shillings.
Sikuwa na shida hata kumuongeza shilingi 100.
Because I understand what they go through also.
Sababu naelewa kile ambacho anapitia.
But he messed up the doors of the blessing by what came out of his mouth.
Lakini aliharibu milango ya baraka kwa kile ambacho kilitoka kwa kinywa chake.
Indakano yoluya ibolanga mu kitabu cha Proverbs.
Biblia inasema kwa Kiluhya kwamba Mithali kwamba jibu tulivu, jibu tulivu, jibu tulivu inaleta amani.
Likalusio liyoya. Jibu tulivu. Jibu tulivu. Likalusio liyoya. Direrango mulembe. Toto msatsa uno ukosere.
Kweli mzee wako amekosa,
Lakini shola akhurebere niwakhatuliye.
lakini vile amekuuliza, kama ungetulia, wewe baba ya mtu, ndio imetendeka, samehe, jaribu tena.
Obolesa mwana abantu. Mbaho kekholeshe. Mbera papa. Ndakhutemekho khandi. I'm telling you, olukhofisho lulakhulakho ta, alatsia erwanyi, omwoyo kwitsa khuwona, khandi mulamenya obulayi.
Nakwambia kofi haijakufikia, ataenda nje, moyo utatulia na mtaishi vizuri.
Lakini abola, nawe obola.
Lakini anasema na unasema yeye ni ndege fulani na wewe pia umekuwa ndege fulani, chiriku na hundi, hamwezi enda popote.
Yene lichichi, nawe oli lichoro. Shumatsia habuntu abana bantu. Stand up on your shoes.
Tusimame.
Praise the Lord.
Amen.
But even as you leave this place, please go considering that which have been said on the altar.
Hata unapoondoka mahali hapa, enda ukitafakari yale ambayo ya maneno katika madhabahu,
That at least God today, there was a conversation in church and I was quiet.
kwamba leo Mungu kulikuwa na mazungumzo kanisani na mimi nilinyamaza.
Go look at yourself in the mirror as a man and as a woman.
Nenda ukajiangalia kwa kioo, kama mwanaume, kama mwanamke, jiulize maswali.
Ask yourself questions. Yes, I heard what that mama was preaching.
Ndio nilisikiza kile ambacho kilinenwa na akataja hili,
And she mentioned on this, an area where I have a weakness.
sema mbao na udhaifu.
Could it be that it is affecting my family?
Je, inawezekana kwamba inaweza kuwa inaathiri familia yangu
And my wife is quiet, she can't tell me.
na mke wangu amenyamaza hizi niambia?
Could it be that my husband can't tell me?
Je, inaweza kuwa kwamba mume wangu anaweza niambia?
No, kwifira khwefiranga lilya lino.
Amevumilia tu ndoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you have to attract the blessing of, or what are others called, the grace of the family, of the fellowship,
Kama unataka kuvutia ile neema ya ushirika,
play your respective roles in your houses.
fanya kazi yako ama majukumu yako katika ndoa yako.
Hallelujah.
Amen.
You cannot discipline your wife by reacting on him.
Huwezi mwadhibu mke wako kwa kumfokea.
You cannot discipline your wife.
Huwezi muadhibu mke wako kulala bila kuoga.
Okhukona bila okhwisinga. Bulano oboletsa unyetsa mushitanda mbu shichira mbu ompanishanga.
Sasa unanuka tu kwa kitanda kwa sababu unamwadhibu.
Showosia birenje tawe.
Uoshi miguu.
Ongeza nokholakhola bindu byobusiru.
Unafanya vitu vya ujinga.
Wiumisinjia.
Unajaribu.
Ameno shikalumananga tawe.
Meno hayaumani.
Tsisolo tsyoluyalo lala shitsilitsananga ta.
Wanyama wa ukoo mmoja hawakulani. Wacha nirudie.
Engalushiranga isimba shinyala khulia ipusi tawe.
Simba hawezi mla paka.
They are one family.
Ni familia moja.
There is disagreements are there. But let us solve what has to be solved.
Kutoelewana kupo. Lakini wacha tusuluhishe kile ambacho kinaweza suluhishwa.
Your pastor believes in achieving the objective.
Pastor wako anaamini kwa kuhitimu, kwa kufikia majukumu.
Give your wife the beauty you want her to look like.
Patia mke wako uzuri ambao unataka aonekane.
Give your husband the handsomeness you need him to have.
Mpe mume wako utanashati ambao unahitaji.
Learn from me.
Jifunze kutoka kwangu.
Unless when I backslide.
Hata hivyo labda tu nirudi nyuma.
But as long as I still have a good walk with God,
Ili mradi tu bado ninatembea na Mungu.
brethren, I beseech thee by the mercies of God, imitate me as I imitate Christ.
Wapendwa na wasihi kwa upendo wa Mungu. Niangalieni ninapomwangalia Kristo.
Follow me as I follow Christ.
Nifuate ninapomfuata Kristo.
Listen to me.
Nisikilize.
If there is a harmony, hata mkakunywa strong tea mtanona.
Kama kuna umoja, yes.
When there is a harmony, kata kama ngene lipoka lya mwitsukulia, mwitsokhomera omulembe nukuliwo, kata niwalasoma tawe, Nyasaye alakhwikulira shilyango.
Hata kama kuna umoja, hata mnapokula ile mboga bila mafuta mtanenepa. Umoja unapokuwa pale, hata kama hukusoma, Mungu atakufungulia mlango.
Aambulira oluyali nululiwo, eshibali khwosela tseni nawe, Nyasaye alakhuranjira.
Nisikize. Kama kuna heshima, hata kibali kitaenda na wewe. Mungu anaweza kutangulia.
Buli omusatsa uli muno, oli omukambi munzu mumwo,
Kama kila mwanaume ambaye yuko hapa, wewe ni kuhani katika nyumba yako.
kenya omanye omukhasi woli naye.
Lazima ujue mke ambaye uko naye.
Oundi yalamanga wamera akatsa,
Mwingine alikuwa anashiriki kwa mera kadha huko.
asubiranga basatsa bakosere bakhupungwe fiboko,
Anaamini kwamba wanaume wanapokosa wanapigwa viboko.
berukhanga eshikuri, khwa expect okhupwe.
Wanakimbia uwanja. Anatarajia kwamba upigwe.
Mama nakhadikukha tsimoni, emisatsa chili chamumenyera nacho mumbarasya muno.
Mama, funguka macho. Wanaume wengine ambao mnaishi nao hapa chini chini,
They are spiritual sons ba Yesu wa Tongareni.
wale ni watoto wa kiroho wa Yesu wa Tongaren.
Nawe oli omwana wanje, munyala khurisona the same ta.
Na wewe ni mwanangu. Hamwezi fikiria hivyo.
Nishichira Paulo nakhubora, do not get to be yoked together.
Paulo anasema kwamba msiwekwe nira pamoja.
Bana banje, oluchendo lweliria noluchendo lwokhuchenda
Mtoto wangu, safari ya ndoa ni safari ya kutembea.
wisundukhakhwo noshiri okhwinjiramo.
Kama unashtuka, kama hujaingia ndani,
Bakho careful.
kuwa makini zaidi.
Nyasaye wayinia ano lubafu
Mungu aliyetoa hapa ubavu, unapoenda kwake atakupatia kitu unachofanana nacho.
nomutsiakho yalakhuwesia shindu shofwanana nasho, lakini kakhabanga wenyolamwo.
Kama ulijipata ndani, halo,
Halo, saya mpirio, play role yo,
cheza, fanya jukumu lako na uombe Mungu akupatie neema.
mana osaye Nyasaye akhuweresie obukosia. Amulamenya murita bana banje khutsena.
Msiishi hivi ndugu watoto wangu.
If we have to cross Jordan,
Kama nakana tuvuke mto wa Yordani,
we must cross with our houses.
lazima tuvuke kwa nyumba zetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is something interesting before I pray.
Kuna kitu cha kizuri lazima kabla niombe.
In Luke chapter 5, verses 12 to 20, it is introducing me to two personalities.
Katika Luka 5 12 hadi 20. Inaniweka kwa mambo mawili.
It is introducing me to two personalities.
Inanipeleka kwa vitu viwili.
The first personality, khulano nende omundu owali nende obuchere.
Kitu cha kwanza, tuna mtu hapa ambaye alikuwa na ukoma.
Hallelujah.
Hallelujah.
Indakano shibolanga elira lilye tawe.
Biblia haisemi jina lake.
Indakano ibolanga yali omusatsa wobuchere.
Alisema kwamba alikuwa mwanaume wa ukoma.
He was called by the name of the situation because the situation was dominant.
Aliitwa kulingana na hali yake, kwa sababu hali yake ilimzidi sana.
There are times we find ourselves in such moments of pain, exactly as our mama has taught us.
Kuna wakati najikuta sisi kwa hali kama hiyo, vile mama ametuambia, najua nyinyi wengine wetu, hata kama anapofundisha
I know some of you here, even as she is teaching, you believe like she's just talking because preaching is preaching.
mnaamini tu kwamba anaongea tu kwa sababu kuhubiri ni kuhubiri.
You don't believe it can work because you have stayed for long without man, without seeing the good results.
Hamuamini kwamba inaweza tendeka, kwa sababu umeongea, umeishi sana bila kuona matunda mazuri,
And you have classified all men to have been the sons of one mother.
na umeweka wanaume wote kwa kusema kwamba wao ni watoto wa mama mmoja.
You have classified all women to have been the daughters of one father.
Umewaweka wanawake wote mabinti wa baba mmoja, hivyo hivyo tu tabia, hivyo hivyo upendo ule.
The same character, the same lives. And you say, abakambi bakamba butswa, lakini bose bekasanga mutsinzumu.
Na unasema wakambi wachungaji wanahubiri tu, lakini wote wanavumilia tu.
Listen to me tonight in the name of Jesus.
Nisikilize siku wa leo katika jina la Yesu.
This slogan, Buli iria nilyokhwifwira, it must die.
Hii hali kwamba ndoa ni ya kuvumiliana lazima ikufe.
Omukambi wo shindifwiranga liria ta.
Mchungaji wako havumilii ndoa.
Omukambi wo ndikhoyeranga liria.
Ninafurahia.
Omukhaye wanje nomwitsa wanje, abana banje nabetsa banje.
Mke wangu ni rafiki yangu, watoto wangu ni warafiki zangu.
It can heal.
Inaweza ikaponya.
I'm coming from a family where there are warfares in marriages.
Ninatoka kwa familia ambapo kuna vita katika ndoa.
People are directors of companies, but they are fighting their wives.
Watu ni wa director kampuni, lakini wanapigana bibi zao.
People are secondary school teachers.
Watu ni walimu wa sekondari, wengine ni mapolisi,
Some are police officers. Some are great ex-officials in the government, but they are operating on a third wife level.
wengine ni wakubwa sana katika serikali, lakini wako na wake watatu.
They are shocked how I wedded.
Wao wanashangazwa vile nilifanya harusi.
That's why they didn't attend, because they knew it was a lifestyle.
Wakati niliitisha, kwa sababu alijua ilikuwa ni maisha ya kawaida.
Khuteshinjia nukhwibula abana nukhulonda bakhasi khutonga khuleranga abana fanyene.
Sasa ninapooa tunazaa watoto, tunafukuza bibi, tunabaki tunalea watoto.
I repeat it again.
Narudia tena,
Every death in our marriage must die in Jesus' name.
kila kifo katika ndoa yetu lazima ife katika jina la Yesu.
I repeat it again.
Narudia tena, kama matunda hayo, huyu mtu wa ukoma
And as a result of that, this leprous man, he was called by his situation.
aliitwa kwa hali yake.
The Bible does not mention his name, because before the Bible is written, instead it was not his name that was mentioned,
Biblia haitaji jina lake, sababu kabla Biblia iandikwe, hata hivyo sio jina lake ambalo lilitajwa, lakini ile hali.
but the situation. Wanjiku oulatekhanga ta, Maria orulanga Maria,
Wanjiku ambaye haolewi, Maria ambaye anatoroka ndoa,
Wanyonyi owaria bakhasi bashomumbura tawe.
Wanyonyi anayeogopa wanawake. Amu nisikizi.
And now listen to me.
Sasa nisikize.
This man, one day, he heard that Jesus was in a certain city within the environment.
Huyu jamaa siku moja alisikia kwamba Yesu alikuwa katika mji fulani pale mahali.
He came to the place.
Alikuja pale mahali, alikataliwa kanisani.
He was rejected in the church. No priest could lay his hand on him because he was unclean.
Hakuna kuhani angeweka mikono juu yake kwa sababu alikuwa mchafu.
And number two, okhwikhala nende omundu wimbia eyo, witsa khunyola wesi obulwale obwo bwafanungwa notira khumundu.
Jambo la pili, kukaa na mtu aina hii utakuwa na huo ukoma tu. Mnaanza kuambukizana unapomkuza mtu.
So he knew, he had accepted within himself there is no hope for recovery.
Alijua, alikubali kile kanti ndani yake hakuna tumaini kwa kupona, hakuna tumaini kwa wewe kupona, hakuna kizuri ambacho kinaweza toka ndani yake.
There is no hope for healing. Nothing good can transpire out of this. The Bible tells me, out of his acceptance, he went to Jesus.
Biblia inatuambia kwa kule kutokubali kwake alienda kwa Yesu.
Listen to what he says.
Sikiza kile ambacho anasema.
When he reaches Jesus, Yesu ni wenya onyala khunkhola bulayi.
Alipofika Yesu, Yesu, ukipenda unaweza niponya. Yes. Yes.
Enga, it sounds as though Jesus had asked him,
Inasikika ni kana kwamba Yesu alikuwa amemuuliza, naweza kukuponya wewe?
can I make you whole? It sounds like he's answering what he had not been asked yet.
Ni kana kwamba inasikika jinsi hajaulizwa.
Yesu nikakhabanga wenya onyala khukhola obube bulayi.
Yesu, kama unaweza niponye.
Listen to me.
Nisikize.
I'm a teacher of literature.
Mimi ni mwalimu wa somo la jamii.
I'm a product of psychology.
Mimi ni mtu wa saikolojia.
I read in between the lines.
Nasoma katikati ya laini.
That statement can only come from the mouths of someone who has lost hope.
Hiyo sentence inaweza toka kwa kinywa kwa mtu ambaye amekosa tumaini.
The statement kama okhwibula khuyomba khunia.
Statement hii kwamba kuzaa kuna shinda kwenda msalani.
Yesu ni wakhenya onyala khukhola bulayi.
Yesu, ukipenda unaweza nifanya nipone.
Because ndalobwa mukanisa khandi bandu ba mu community emenyanga sienyene inzu yanje ifwana shingana shitioli khulwesho mumurwe kwanje mumwoyo kwanje ndamala khwiprepare.
Kwa sababu nilifukuzwa kanisani, walinikataa katika jamii, ninaishi peke yangu, nyumba yangu inafanana na kwa sababu, kwa hivyo kichwa changu, moyo wangu nishajitayarisha.
There is no probability that I can come out of this.
Hakuna tumaini, hakuna tumaini kwamba naweza kuingia kutoka katika magonjwa haya.
Listen to me.
Nisikilize sasa, unaweza kutoka nje.
We can come out. I came out.
Nilitoka, unaweza toka.
You can come out. I am human.
Mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu na nilitoka.
I am human. And I came out. You are a human.
Wewe ni mwanadamu, unaweza toka.
You can come out. I repeat it again.
Narudia tena, kila kitu kinawezekana kwa Mungu.
Everything is possible with God. You can come out irrespective of your disqualifications.
Unaweza toka, haijalishi hata kama watu wamekukataa.
Natsia khu Yesu.
Akaenda kwa Mungu.
One thing, Jesus answered so quickly.
Jambo la kwanza, Yesu akajibu haraka akasema ndio, Nitakuponya.
He said, yes, I'll make you well. The reason Jesus answered quickly, number one, this man began by breaking his knees.
Sababu Yesu alijibu haraka. Jambo la kwanza, huyu jamaa alianza kuvunja magoti yake.
He knelt before the Lord and he said, Lord, if you will, you can make me whole.
Akapiga magoti mbele ya Bwana. Akasema, Bwana, kama unapenda unaweza niponya.
Listen to me.
Nisikize.
It is a statement ambayo we can call in the local language kiburi.
Hiyo ni sentence ambayo tunaweza katika lugha ya kawaida kiburi.
But listen to me.
Kinisikize.
In the realm of the spirit, that statement has been received as a statement of faith because it has been produced from the mouth of someone on his knees while he is offering worship.
Kwa ulimwengu wa kiroho, hiyo sentence imepokelewa kama ya imani, kwa sababu imeuzalishwa kwa kinywa cha mtu mwenye magoti, kama yeye anaanzisha ibada,
These marriages require worship.
kwamba ndoa hizi zinahitaji ibada. Haleluya, haleluya.
These marriages require worship.
Ndoa hizi zinahitaji ibada.
Some of the things you are dealing with in your houses, they are beyond nature.
Mambo mengine ambayo unakumbana nayo katika ndoa yako yanashinda uhalisia.
Yasheberwa mutsuru na khupwa luchembe naye sibwa mubano kwa musheba,
Aliposhwa tohara kwenye msitu, akapigwa vijembe, akapewa kisu,
naye sibwa mubano kwa musheba,
akapewa kisu cha yule mtu wa kukata.
naye sibwa mubano kwa musheba,
Akapewa kisu ambacho kilimtayarisha, akakiweka meno, akapewa nyama ambayo hakujua ni gani, akaambiwa maneno, akaambiwa kuanzia leo mke ni mke, hata awe mamako, hata awe mamako mkwe.
nalumakhwo naye sibwa tsinyama etsi alamanya ni shina tawe, nabolelwa makhuwa nabulwa khuchaka nyangayo omukhasi nomukhasi tsa, kata abe mama wo, kata abe nyakhufyalayo, oluyali mumwoyo kukwe about omukhasi nolufwa nishichira obula omulembe tawe.
Heshima katika moyo wako kuhusu mke wako, mke ikaisha.
Your expectations are not being met because of how he was mentored.
Hakuna amani. Unatarajia haifikiwi, kwa sababu vile yeye alikuzwa na wengine
And some of them balerwa nende abakambi b'eshifuolo.
walikuzwa na wachungaji ambao wana maovu.
Mumburata omukambi we yali weshifuolo yali nende eshifwabi, yamurakho mukhono in the name of dedication with an evil hand.
Hamunipati. Yule mchungaji wa maovu alikuwa na mambo mabaya, alimwekelea mkono kwa jina ya kupewa wakfu, na katika moyo mbaya.
I repeat it again.
Narudia tena,
Some of the things you are fighting with in your marriages, they are supernatural.
mambo ambayo unapigana nayo kwa ndoa yako unaweza imaliza kupitia kwa ibada.
You can solve it through the spirit of worship. Baba, kwa jina la Yesu, nimetembelea waganga, nimetembelea madaktari, nimetembelea walimu wa hekima ya ulimwengu huu, nimeenda kwa mother in law, nimeenda kwa marafiki, nimeleta madiviners, nimeenda kwa waombezi, bado sijasaidika.
Jina la Yesu. Yes. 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 The name of Jesus. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Leo katika jina la Yesu, Apostle Wycliffe amenifundisha ya kwamba kuna wakati ambao magoti inanena kuliko mdomo, kama Hana, katika jina la Yesu, ambaye Eli hawezi kusikiza maneno yanayotoka kwa kinywa chake, badala yake kuna magoti katika madhabahu.
Jina la Yesu. Ndio. Yes. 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 The name of Jesus.
Ninavunja miguu yangu na kuitia jina lako Mungu, wewe Baba uliyetawaza ndoa tangia mwanzo wa nyakati, juu ya Felix, juu ya Nduta, juu ya Martin, juu ya huyu mama, juu ya huyu msichana, juu ya mpe.
Yes. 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 In the name of Jesus. Yes, Lord. Ndio Yesu. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord.
Rabababos.
Yes.
Some of these things in our marriages, they require worship.
The name of Jesus. Katika mambo katika ndoa zetu inahitaji ibada.
Bring worship in your houses.
Leta ibada katika nyumba zenu.
Bring worship.
Leta ibada.
Come on, men in the house.
Kaa katika nyumba.
You are not prayer warriors in your house.
Wewe si mwombaji.
You are priests in your houses.
Wewe ni wakuhani katika nyumba yako.
Men, you are priests.
Wanaume nyinyi ni makuhani.
A priest exercises and practices the order of worship.
Kuhani ambaye anafanya kazi, ambaye anafanya kazi ule ibada.
Bring worship in your houses.
Leta ibada katika nyumba yako.
Rimakababo, zeketeriba, yantarababo.
Yes, lakapoza kalaba ripoza zakatalaba.
God, it is written, whoever findeth a wife findeth a good thing, and you hold on her.
Yes, rikata. Anapata mke, anapata kitu chema, anamshika.
Some of them, they are not accessible.
Watu wengine hawapatikani, wengine hawapatikani, wengine ni wakali.
They are rude. They are wild. Take her clothes.
Hapo shika nguo yake, anza kuomba.
Baba, kwa jina la Yesu, huyu mwanamke ni kitu kizuri.
Yes. Yes.
Huyu mwanamke ni favor yangu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes, Lord. Jina la Yesu.
Licha ya udhaifu wake, nipe neema ya kumpenda.
Yes. Yes. Yes.
Licha ya udhaifu wake, nena na moyo wake.
Yes. Yes.
Ulinena na Wafarao, nena na wamke wangu, ulivunja vunja Farao.
Ndio. Ndio Bwana. Yes.
Ondoa huyu moyo ndani mwa mke wangu, mpe moyo wa nyama, moyo wa unyenyekevu, moyo wa hekima, maarifa na ufahamu.
Ndoa. Yes. Yes. Ndio Bwana. Hallelujah. Yes. Ndio.
Mpe mapenzi kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Mpe communication kati yangu, kati yake na mama yangu, kati yake na baba yangu, kati yake na watoto.
Yes. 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 The name of Jesus. Yes. Yes. Yes.
And you worship the Lord.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Some of the things, some of the things, some of the things in these houses, they require a radical character.
Hallelujah. Mambo mengine. Mambo mengine katika nyumba hizi yanahitaji mambo ya ukakamavu.
Radical character.
Mtu ambaye ana tabia za ukakamavu. Hallelujah.
Oletso kuchuta mkanisa ta.
Wacha kukaa kama umekasirika kanisani.
Wacha kuchuta, kuchuta, kuleko kuchuta mkanisa.
Wacha anza kuregret katika maisha.
Kununa, wacha kununa.
Wacha kununa kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shola chuta mkanisa ta.
Usinune kanisani.
Uyeresio mlembe.
Uipatie amani.
Nyasaye khubolere, decree a word
Mungu amesema nena neno na mimi nitaithibitisha.
and I will establish it. Some of these things, they require a radical character.
Mambo haya yanahitaji mtu ambaye ana tabia ya ukakamavu.
Now listen to me.
Yes.
The second personality in Luke chapter 5, in verses 18, it introduces me to another man whose situation had overshadowed his name.
Jambo la pili katika Luka 5 mstari wa 18 inatupeleka kwa mtu mwingine ambaye hali yake imekuwa imefunika jina lake.
Is called a man of the leprosy.
Anaitwa mtu ambaye ana ukoma.
It was not leprosy. The Bible, let me confirm to what the Bible calls him here.
Acha nihakikishe kile ambacho Biblia inamuita hapa.
It is in verses 17.
Mstari wa 18.
The Bible calls him a paralytic man.
Mtu ambaye alikuwa mlemavu.
Amepoza.
Mtu ambaye alikuwa amepoza.
No, mtu ambaye alikuwa amepoza for quite some time.
Yes. Kwa muda mrefu.
But listen to me.
Nisikize.
Kuna watu walikuwa wanasikia kuhusu Yesu Mnazareti, na vijana hawa wakasikia kwamba huyo Yesu Mnazareti ambaye wanasikianga mambo yake amekaribia ndani mwa hicho kijiji chao na ameingia katika nyumba moja ya mpendwa fulani.
Yes. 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 Ehe. Yes. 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 Yes.
Maandiko yanasema, listen to me, the person lying on the ground,
Ndio. Yes. Yes. Yule mtu ambaye amelala katika pale, yule mume wako, yule mke wako.
this husband of yours, this wife of yours. John Paul, I expect that this thing is working. Hallelujah.
Yes, yes.
This wife lying on the ground, this husband lying on the ground, she cannot discover himself.
Yule mke ambaye amelala pale, yule mume ambaye amelala pale chini, hawezi akajielewa.
She cannot discover herself.
Hawezi akajielewa.
Sometimes you need people around you who can discover some help for you within your environment.
Wakati mwingine unahitaji watu karibu na wewe ambao wanaweza elewa kwa kukusaidia wewe katikati ya mazingira yako.
You need someone who can tell you, I know of a place where the name of God is called upon in spirit and in truth.
Yes. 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 Najua mbali ambayo jina la Bwana linahubiriwa kwa roho na ukweli.
Come on, ladies on the altar. You need neighbors who can tell you, I have tested and seen that Wycliffe Jackson is a true man of God.
Yes, wahubiri hapa. Unahitaji watu wa pote ambao wanaweza kuambia nimejaribu na nimeona kwamba Wycliffe Jackson ni mtu wa ukweli wa Mungu.
If he lays his hand on you, it shall be well.
Akiweka mikono yako juu yake itakuwa heri.
He had not discovered that Jesus was with him.
Hakuwa amegundua kwamba Yesu alikuwa karibu.
He had not learned about what Christ is able to do.
Hakuwa amekusoma kila ambacho Kristo anaweza fanya.
But the friends, the partners, discovered the ability of Jesus.
Lakini marafiki, wale marafiki zake
The Bible tells me when they heard that Jesus was in the neighboring, they say, no, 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 no.
waligundua uwezo wa Yesu. Biblia inaniambia waliposikia kwamba Yesu alikuwa pale mahali, wakasema hapana, hapana.
Never chingo mkono we.
Wakabeba malazi, abeba pale, wewe na wewe beba pale, wewe beba hapo, na wewe beba pale.
Ewe chingalia. Nawe chinga yao. Ewe chinga yao. Nawe chinga yao. Bakhone ndabantu.
Kuwa na watu ambao wanaweza beba majukumu.
Obongela khukaba responsibilities. Abandu bokhusabasaba tawe.
Watu wa kuombaomba hapana.
Abandu bambekho tawe.
Watu wanipe hapana.
Abandu bakhonyakhonyakho.
Watu wanipe nipe, nisaidie nisaidie hapana.
Abandu basayirasayira tawe. Lekhana ni liabilities.
Wachana nao.
Bakhone ndabandu.
Kuwa na watu ambao wanaweza patia majukumu.
Abongela khukabakho responsibilities. Ewe sayira.
Wewe niombe, wewe nishike mkono, wewe ombea watoto wangu, mimi naondoka.
Nawe ndiro mukhono. Nawe tsoteshera abana banje. Esierulanga. Ndirakho mukhono.
Shike mkono.
Intercessors in the house. We do not have such a group.
Waombezi kanisani, hatuna watu kama hiyo.
Each one of us is called to pray and intercede.
Kila mmoja wetu anaitwa kwa uombe na kuomba. Hallelujah.
They're not getting me. I'm yet to anoint somebody in the house.
Niko karibu kupaka mtu mafuta.
I repeat it again.
Narudia tena, hakuna huduma kama huu.
There is no such a ministry here. The intercessory ministry. No, no, no.
Waombezi hakuna.
All of us.
Sisi wote, sisi wote.
All of us. The Bible has conditioned us.
Biblia imetupatia masharti kwamba omba kila siku, kila wakati, kila wakati na wakati.
Pray every day, every now and then, every now and then. Make your request known unto God through prayer and supplication.
Wacha ombi lako likajulikane kwa Mungu kupitia maombi na dua.
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
That is Jesus saying, pray without ceasing.
Hiyo ni Yesu anasema, omba bila kukoma.
You can be an intercessor for the sake of your family that does not know Christ.
Unaweza kuwa mwombezi kwa sababu ya jamii yako. Hiyo hajui ya Kristo.
I listen to me.
Nisikize.
Just after this, I'm yet to build the hedge of thorns.
Baada ya hii niko karibu kuomba, kuweka kuruka miiba ukuta. Yes. Hallelujah.
I'm yet to build the hedge of thorns.
Ni kuanza kujenga ukuta wa miiba.
Nataka kuweka miba, miba katika Barabara za watu ninaopenda, za watu ambao wameunganishwa na mimi.
Kuweka miiba. Miiba Katika barabara Yes. Yes.
Hamutakanyaga kwa dhambi.
Yes.
Anajenga barabara za miba katika safari yako.
Hallelujah. The name of Jesus.
Hamtaongozwa katika njia mbaya, hamtaongozwa katika hasara, hamtaongozwa katika usharati, uzinzi na uzinifu.
Yes. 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 Yes.
Mtembee katika njia zilizo safi, mpenye na kufaulu.
Hallelujah. Ndio.
Listen to me.
Sikize.
They said, we are standing in.
Yes. Tumesimama.
We are standing in.
Tunaingia tusimama na wewe.
It is not our salvation.
Si kwa wokovu wetu.
It is his.
Ni yeye.
He doesn't know where it is.
Ajali maajui mahali ajui ajifunzi.
He hasn't learned it. We have learned where it is.
Tulijifunza mahali iko.
We are taking him there. The Bible says they arrived the site and they noticed there was a resistance such as the one you are experiencing.
Tumechukua na mpeleka pale. Biblia inasema walifika mahali pale wakagundua kulikuwa na kukataliwa. Vile wewe unakumbana nao.
There was a resistance such as the one you are facing.
Kulikuwa na kukataliwa. Vile wewe unakumbana nao.
Kulikuwa na vizuizi sawa na vile ambavyo unakumbana navyo.
Yes, kulikuwa na vizuizi. Ndio.
There was a resistance.
Kulikuwa na vizuizi.
And the first resistance was the crowd.
Kizuizi cha kwanza ilikuwa umati.
The second resistance was the protocol.
Kizuizi cha pili ulikuwa kile itifaki.
You could not have arrived on Jesus till after you arrive on Peter.
Haungefikia Yesu mpaka ufikie Peter.
There was some protocol.
Kulikuwa na itifaki.
But listen to me.
Lakini sikiza, itifaki hizi zingine ambazo zinahitaji mama yako wa kiume, huenda haelejielewi, huenda hana hajielewi.
Some of these protocols which involve your mother-in-law, she may not be having the sound mind. She may not be having the spirit of excellence. Some protocols, we jump over them.
Acha hivi itifaki hizi, tutaruka hizo.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't bring in a father-in-law who is a marriage dropout and you expect him to speak in your life.
Usilete ndani wa kwapo baba mkwe ambaye ameoa akawachana na mke wake, na unatarajia neno katika ndoa yako.
That is an evil impartation.
Hiyo haiwezekani. Ni ndoa, ni kitu kibaya.
Kufa na hiyo baraka yako baba.
Kufa nayo na hiyo baraka yako.
Sikwa nayo. I have no problem when some of my parents are buried with some of their blessings.
Sina shida hata kama wazazi wao wangu watazikwa na baraka zangu.
Mwana wanje,
Mtoto wangu,
londali neshiro khulonga munda ya mama o.
vile nilikuwa sijakuumba katika tumbo ya mama yako, vile nilikuwa sijakuumba katika tumbo la mama yako, nilikujua.
Wala sibulenga lebore. Ndakhumanya. Londali neshiro khuyinemo.
Na vile nilikuwa sijakutoa, nilikutakasa.
Ndakhubita. Omukhaye wanje ambesi yo mwana echusi.
Mke wangu amenipa mtoto juzi.
Shibalolakho ta.
Hawaoni.
No wanje.
Ni wangu.
Ane ese engati ya khukasishe endwala.
Nimedanganya kwa kazi kwamba mimi ni mgonjwa.
Esio mukhasinda.
Nimpe mke wangu mimba.
Ane ngati yo mwindi.
Nimemdanganya muhindi
Mpaka nikabadilisha sauti.
mpaka nikabadilisha sauti.
Boss.
Na sitakuja, sitakuja, sitakuja.
No mwindi ni asubira. Ake Nyasaye nobukosia wope yokhola khwikasi.
Na yule baniani akaniamini, Mungu amenipatia kibali ya kufanya kazi. Mungu amenipa neema ya kufanya kazi.
Mungu amenipa pana. Mungu amenipatia neema ya uongo kufanya kazi.
Aha, ndio hiyo.
Mano mwindi nasubira obei bwanje.
Na yule baniani akaamini uongo wangu.
Nenza na yesio mukhasi wanje inda.
Nikaenda nikamtia mimba.
Yakhebula ochikana nende tsinyembe nende amakoshe nende amakasi nende minyama.
Ashazaa, unabebana na nyembe na jivu na makasi na manyama mengine pale.
Sio nyama, ni mabaulo ke misala
Oh, na miti na mibaki baki ya miti.
nende amanyasi.
Ehe, na madawa zingine pale.
Witsa khubita omwana wanje obei.
Unaenda kumtemea mtoto wangu. Uongo.
Tsioyesibwa inda tsioibula uwo ochinja manyasi ko omanya okholanga uwo.
Nenda ukapewe mimba. Zaa wako. Ubebe miti ni dawa, ufanyie wako.
Owanje Nyasaye abolere neshiri khulonga munda ya papa mama o ndakhumanya.
Wangu Bwana anasema, kabla nikuumbe katika tumbo la mamako, nalikujua.
Omwana uno yamenyakho neshiri khumurerana
Mtoto wangu aliishi kabla nimlete hapa.
nomukhongo khuyomba omubiri kumulala
Ni mkuu kuliko ule mwili ambao mnaona.
akhayakhalia khayombere kalenda nakhakhulu
Sasa anashinda kalenda. Ni mzee.
ni mzee nomukhana
Haleluya.
akhakhalia ne ancient
Kale ni kitambo zaidi.
khamenyere khukhuyomba ikalenda lano
Kanaishi kuliko kalenda. Sasa
Nyasaye nashiri khukhainia munda mwa mama we
Mungu kabla mtoke katika tumbo la mamake, Mungu ashamtakasa
mbere Nyasaye akhabitire nende amanyasi kamwikulu
na zile dawa za mbinguni.
nasilembere neshiri khurula musibitali
Na vile kabla nitoke hospitalini,
mbere omukhaye wange nikhushiri khutsia endire tsa isuperdrum ilya
mke wangu kabla hatujaenda, nilishika ile tumbo.
nembola mwana wanje, give your mama peace, come home, your daddy is well and ready to receive you.
Nikasema, mtoto wangu, mpe mama yako amani. Njoo nyumbani.
Baba yako ako sawa na tayari kukupokea.
Nokhutsia musibitali.
Kaenda hospitali huko.
Babola mbu khunyala khubakhonya tawe.
Wakasema tuwezi kuwasaidia
Mbu shichira mbu babadaktari bakomere.
sababu madaktari wamegoma.
Shifyasundusia ta.
Haikunishtua mimi.
Bafarao bakomakho.
Wale wa Farao waligoma.
Ne Farao naruma abandi.
Farao akatuma wengine.
Nababolera tsie
Akamwambia nendeni
mwibusie.
mzalishe.
Libachaka khuluma mmika.
Wanapoanza kusukuma na nyinyi mnafungana, mnanyonga.
Munanyonga. Lakini libali bashira khula.
Vile walikuwa hajafika, akapata Musa amezaliwa.
Banyola Musa yebulwe. Ne bachinga iripoti bayira Farao.
Kabeba ripoti akampelekea Farao.
Babolera omukhongo.
Mwambia mkubwa,
Khulangungwa toto.
tunaitwa kweli.
Bakhanza khuluma, okhulumwa.
Wakati ambapo anaanza kusukuma, kuumwa.
Kuumwa. Lakini ndiyo khuchenya.
Lakini la ajabu,
Toto khusakatiye.
tumekimbia kweli mbio.
Khusakatiye wa makana.
Tumeenda mbio kwa kasi.
Lakini la khulayo nokhunyola banoninjia.
Napofika pale napata wananionyesha.
Lano daktari we hospitali eyo nakhurefaa musipitali ya private fulani.
Sasa daktari yule hospitali akatupeleka katika hospitali nyingine ya kibinafsi.
Khane eyali on its contacts.
Kumbe yeye kule anajulikana.
Amapesa kakhulalipa bakhalachekho khomo.
Pesa ambayo tutalipa kule wakati ndani.
Kho khutsya nikhubolelwa normal
Tunaenda tukaambiwa kuzaa kwa kawaida 15,000.
15,000. Omaisebetsa khuna khabira khatiti.
Mimi niko na mwili mdogo.
Lano otaja 15,000 nopara mbu kho unyalire.
Nafikiri kwamba ukitaja 15,000 unafikiri kwamba umeniweza.
Mapesa kali mfikumbo mola bakhene ifota.
Pesa ziko tu kwa hii mifupa, usicheze na sisi.
Haya CS
Aha, kupasuliwa
45,000.
45,000.
Never ever omtajira CS ni wina.
Nikaweza kwamba mnatajia nani hiyo kupasuliwa?
Khwesi khishitabu shekhulenje khoma. Babili bili munzu, khwitsulira ebindi buta bili munzu.
Tupatie vitabu viko kule nyumbani, hatuwezi tukumbuki viko kwa nyumba.
Mumukhonya no bamukhonya tawe.
Kama msaidie mke wangu, akamchukua.
Bambukula. Mama undi nali munda attitude indi. Bamama mwalongwa mrie.
Mama mwingine ana hisia zingine, mtazamo fulani hivi. Mama, mmeumbwa namna gani?
Lazima upurushe za oyibira washo ni yenyo hibula. Hando oyibira reverend.
Umeparara tu, unagombanisha mwenzako na nataka kujifungua.
Nisayo chairman of retired soldiers ya khupira isimu.
Wakati huo chairman ananipigia simu.
Nekhola hala afande.
Nasema afande.
Mama ule yesundu.
Mama anashtuka.
Nakhola mama, wewe ni bibi ya polisi.
Nasema mama, bibi ya polisi.
Wewe ni bibi ya polisi.
Wewe ni bibi ya polisi.
Mkubwa. Sitakwe kwanza nakhakhonye mama.
Songa songa huko kwanza tusaidie mama.
Ole shibalo khosho musatsa.
Unaona sasa kibali cha mume.
Kobanga ho mukhasi wabo.
Peleka, sindikiza mke wako mahali.
Mama ingisibwe.
Mama anasukuma huku.
Na bambora tsia khola khupira isimu.
Kaniambia nenda tutakupigia simu.
Na ba parents ire.
Akafikiri kwamba nimeenda.
Ndikhala mumotoka lwanya.
Kakaa kwa gari pale nje.
And I began calling my daughter home.
Na nikaanza kumuita mtoto wangu nyumbani.
In 15 minutes.
Kwa dakika 15.
Omukhaye wanje omwene nwaye khupira isimu.
Mke wangu ndiye alinipigia simu.
Ambora mukambi.
Kaniambia mchungaji, nimemaliza, nataka kuoga.
Ndakhamala ndenya khwisinga. Enyala khulesherakho mukhasi wanje imia ta.
Siwezi mwachia mke wangu 100.
Enyala ta.
Siwezi hata kidogo.
Enyala ta.
Siwezi.
Imia esija mikhana chanje chibaba ina chimulwanyi muno.
Mia napatia mabinti zangu anacheza cheza na hapa chini.
Waisi mukhasi imia.
Mke wako 100.
Do you know that thing is life and death?
Unajua hicho kitu ni maisha ya uhai.
Have you ever found a wife pushing?
Je, umewahi kukutana na mwanamke kama anasukuma?
Nyanga lundi kata sholi kombo kala kata. Watu wa rondoko kama akina Kenya hawa. Sholi kombo kala kwa mwalo moto.
Abandu bo utarudi huko.
That thing is life and death.
Ni uhai na kifo.
Kama ametoka huko shukuru Mungu.
Yes.
Na tena kama amezaa normal pia shukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Ya kibla ya hamala.
Ashazaa amemaliza.
No room khasi yosibungwa.
Ukisikia mke anaoshwa.
Lia machozi kwa niaba yake.
Yes.
Mulilie machozi. It's not an easy thing. Shongele khwikomba kala khaita.
Huwezi tamani kurudi kule.
Lana rureo ya khetsa munzu khanda khufuche.
Sasa ametoka kule. Amekuja kwa nyumba. Tena akupikie.
Mwana wefu kwa olilikara.
Je, wewe ni mtu ambaye ni kilema jamani? Kiwete.
Shotema kho basi tema khotsa.
Jaribu tu.
Nefibi George. Tema khuo.
Jaribu tu George.
Tema tsa.
Jaribu tu.
Kho nefibi lakini tema butso.
Ni mbaya tu lakini jaribu.
Mufuyirekho.
Oshe, muoshe.
Nangoja apate nguvu. I'm here to surprise her. Na mukhaba anashina mukhulla khota.
Mtatafuta hapa mtatupata, na ngoja apate nguvu.
God bless my wife.
Amen. Mungu abariki mke wangu.
And God bless you when you honor your wives.
Na Mungu akubariki unapomheshimu mke wako.
Kelele hapana watoto wangu.
Yes.
Hapana, kelele hapana.
Yes. Yes.
Let me finish.
Wacha nimalize.
Take your offering as you prepare to pray.
Chukua sadaka yako unapojitayarisha kuomba.
This man,
Huyu jamaa,
the Bible says, they brought him to where Jesus was, but they could not be able to access because of some certain limitations as the ones in your life, which could be as a result of character, lack of discipline, too much talking, lack of self-control.
Biblia inasema walimleta mahali ambapo Yesu alikuwa, lakini hawangeweza kumfikia kwa sababu ya itifaki fulani, kwa ile ambayo iko katika maisha yako, ambayo ni kwa sababu ya tabia, kosa ya heshima, mambo mengi ya kuongea, unakosa kujizuia,
You know how you are raised up in some certain things.
vile ulikuzwa na mambo mengine.
As a result of that, limitation is imposed.
Kama matokeo yake vizuizi vinawekwa, lakini wanasema hatuna wakati,
But they say we don't have time. We are going to break the protocol.
tunaenda kuvunja itifaki.
Indakano ibolanga, batsiani basampulula inzu.
Biblia inasema walienda wakang'oa paa,
Our objective is to make sure that we land this guy.
kwamba lengo letu tu ni kuhakikisha kwamba tuweke huyu mtu, tumshushe huyu mtu mahali ambapo kuna ibada, ambapo Yesu yupo.
We land this guy to the place of worship where Jesus is. Nibapomola inzu, esisulishe inzu.
Wakapomoa paa, ile paa ya nyumba.
Listen to me.
Nisikize sasa,
God supplied the grace.
Mungu akaachilia baraka ram.
When they began the bomorization, people saw what was happening, but they could not stop them.
Wakati walianza kubomoa, watu waliona kile ambacho kilikuwa kinatendeka, kina wangewazuia.
When there is no grace, when people see you bomorization, they will stop you.
Kama hakuna neema, watu wanaanza kule kubomoa, watakuzuia.
When people see you breaking the protocol, they will stop you.
Wanapoanza kuona ukivunja itifaki, watakuzuia.
But when God supplies the grace, they are blindfolded.
Lakini Mungu anapoachilia neema, wao wanafumbwa macho.
Your mother, wicked mother-in-law is blindfolded.
Yule mama yako anafumbwa macho,
Your wicked brother-in-law is blindfolded.
yule ndugu wako wa maovu anafumbwa macho.
God supplies the grace to take you through the moment successfully without quitting till we experience a success.
Mungu anaachilia kufanya wewe ufike mahali ambapo amekusudia bila kupotea, ili upate zile baraka.
I repeat it again in the name of Jesus.
Narudia tena katika jina la Yesu.
Till they landed him to the place of worship.
Walipomweshisha pale mahali pa ibada,
And immediately was to the place of worship.
na alipofika mahali pa ibada, sikize sasa,
Listen to me. Even before he spoke anything, Jesus told him, take your racket, go home, for the Lord has done you well.
hata kabla nene jambo, Yesu akamwambia, chukua mizigo yako, nenda, Mungu amekuponya.
Brethren, stay to the place of worship.
Wapendwa, ishi kama mahali pa ibada.
Sometimes your place of worship has responses you need, even before the pastor opens his mouth.
Wakati mwingine mahali pako pa ibada ina vitu ambavyo unahitaji hata kabla pastor anene.
Develop a character and a lifestyle.
Kuwa na tabia na ile uhalisia.
Let your children know Daddy loves God.
Wacha watoto wako wajue kwamba baba anapenda Mungu,
Mommy operates in the fear of God.
mama anafanya kwa kazi kwa kuogopa Mungu.
Let your cousins know.
Wacha binamu wajue, wacha majirani wajue wewe ni mwaibada.
Let your neighbors know you are a worshiper. When the time comes, without limitations, in the languages they cannot understand.
Hata wakati unapofika bila vizuizi, kwa lugha ambayo hawaelewi, makatabalobo.
Makababose. Sometimes you are alone on the road.
Wakati mwingine wewe peke yako katika barabara,
You may not be speaking the words themselves, but people see your mouths.
uende usinene maneno, lakini watu wanaona vinywa vyako, watu wanaona midomo yako ikinena nena.
People see your lips flapping, flapping. We call you insane.
Tunakuita wewe wazimu, lakini kesho
But tomorrow, God gives you the grace to do this work alone.
Mungu anakupatia neema ya kufanya kazi hii wewe peke yako.
That is what God will always do, to bring in a distinction between the worshippers and the people who are not.
Hiyo ndio kitu ambacho Bwana anakupatia ili ulete utofauti kati ya mwabudu na yule mtu ambaye si mwabudu.
I don't know that which could be handling you right now, that which could be controlling you.
Sijui kila ambacho kimekushikilia wewe, labda ambacho kinakupeleka kinakuzuia wewe, sijui kile ambacho kinakufinyilia,
I don't know that which is pressing you and the nature of the weight you could be carrying on your shoulders.
ile uzito ambao umebeba.
But tonight, in the name of Jesus, I want to give you an opportunity in the place of worship to open up your mouth.
Lakini usiku wa leo katika jina la Yesu, nataka nikupate nafasi mahali pa ibada, ufungue kinywa chako, ufanye hata kwa magoti yako.
You could do so on your knees. You could do so lying on the ground and say, Abba Father, Abba Father, Abba Father, here again I come to the place of worship.
Unaweza hata kama umelala katika usiku, useme Baba, ewe Mungu wa juu, ewe Mungu wangu, hapa sikia tena, ninakuja mahali pa ibada, nifanyie Bwana kila ambao unawafanyia
Do unto me what you do unto them that show up to the Place of worship.
Ambao wanakuja mahali pa ibada.
I cannot be able to explain.
Siwezi nikaeleza.
I cannot be able to explain.
Sina uwezo wa kueleza.
Jinsi ambavyo nimejaribu kueleza masuala ya nyumba yangu, masuala ya afya yangu, masuala ya watoto wangu, katika mchungaji, katika wazee wa kanisa, katika ankoze, katika antize, kwenye mama na baba zangu, kwenye wakwe zangu.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Baba, kwa jina la Yesu, vile nimejaribu na zaidi nimejikaza, wameniita mwanamke wa mdomo, wameniita mwanaume mwenye shida, wameniidentify na udhaifu wa ndoa, lakini leo mchungaji amenipa ufunuo.
Name of
Narejea tena katika pahala pa ibada. Pastor ameniambia nikikupa ibada utanipa mahitaji ya moyo wangu. Pokea ibada sasa and satisfy me, oh Lord. Pokea ibada Mungu and satisfy me in every area of my need. Pokea ibada Bwana, uongeze dhamana katika hii degree yangu. Pokea ibada, uongeze dhamana katika mshahara wangu. Pokea ibada kutoka katika mdomo wa huyu mwanamke, na Bwana uimarishe watoto wake, imarisha watoto wake, imarisha wajukuu hawa, imarisha biashara hii kutoka kwa huyu mzee, kutoka kwa huyu ndugu, kutoka kwa huyu dada ambaye anakupatia ibada. Tunatangamana tena katika mlima wako adhuhuri ya leo, kuinua vinywa vyetu kwako na kusema Elohim, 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 Elohim is your name. Jehovah Rapha is your name. I'm struggling with a blood disease. I'm struggling with a sick marriage. I'm struggling with a sick husband. I'm struggling with the responsibility language. I'm struggling with a life of less than enough. I come back to the mountain of the Lord. I beseech thee by the mercies of God. And ninaona watu hapa, wengine wakirudi hii midterm, wanarudi wakiwa wanapata promotion. Promotion ya mishahara, promotion ya nafasi. Kuna wengine wanapata kazi kwa sababu tu ya swala ya kwamba wamepata kumwabudu Mungu. Kuna mtu anatoka hapa akienda kwa daktari, there is something you are struggling with. Let the Lord set you free. Patia Bwana ibada yako sasa. Patia Bwana ibada yako sasa. Naona kuna ndoa zinapatana. Ninaona katika anga ya kiroho, families are reconciling. Naona katika ulimwengu wa kiroho uchawi wa kijiji na utamaduni wa kijiji unapata kuvunjika vunjika kwa sababu ya ibada. Narudia tena mpendwa, kama kuna mapepo walikemewa wakapata kutoka kwa maisha ya watu, ni kwa sababu hawa watu walipatikana mahala pa ibada. Narudia tena, kama kuna ukimwi ilipona, kama kuna saratani ilipona, ni kwa sababu huyo mpendwa alipata kumpa Bwana ibada. Wengine tukapona vifafa, wengine tukaondolewa uchawi, wengine tukaondolewa dhiki, wengine tukaondolewa maafa kwa sababu tulimpa Bwana ibada. Nasikia katika anga ya kiroho, Bwana anasema katika ulimwengu wa kiroho, nipatie ibada nikutukuze, nipatie ibada nikusaidie. Unaweza piga magoti yako hapo ulipo ukamwamini Bwana kutoka vilindi vya moyo wako. This one has gone beyond. Hii imeenda zaidi, siwezi nikaitatua, siwezi nikajisaidia, siwezi nikajinenea. Natembea peke yangu kwa barabara, nikijiongelesha, nikijiuliza, mbona na kwangu ndio kuko hivi? Hata nimeanzisha kazi lakini bado ninaombaomba. Baba, kwa jina la Yesu, mbona kwangu ndio kuko hivi? Sikaingi na mwanamke, sikaingi na mwanaume. 6 months of relationship, this thing is broken. 3 months of relationship, warfare zimeanza. 1 month of relationship, attitudes are displayed. Baba, kwa jina la Yesu, ishara zozote za kutesa ndoa, mahusiano ya nje ya ndoa, ninazilaani sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ishara zozote za kishetani ndani mwa hizi ndoa, ndani mwa haya mahusiano, Baba.
Kwa jina la Yesu ninaziharibu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninavunja nira za kutoaminiana, nira za kishetani katikati mwa wanandoa hawa. Narejesha upendo tena, narejesha uwiano tena, narejesha mahusiano, narejesha conversation, narejesha communication, narejesha unity, narejesha harmony, ninarejesha love. Rabababoze makatarababo yeketelibazonto mayaketeleba. Josephine, come over here. Josephine, come over here. Let me bless you in the name of Jesus. Come, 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 Josephine, come over in the name of Jesus. Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Don't do much. Na hiyo attitude ya ndoa, piga tu magoti yako, mwabudu Bwana. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, hata hii ndoa ikiwa inakaa jinsi ambavyo inakaa hivi, ninakuabudu katika msingi huu. Mtu piga magoti hapo ulipo, sema Baba, kwa jina la Yesu, hata katika msingi wa huu mshahara ukiwa unakaa jinsi unakaa hivi, bado napiga magoti katika hii life of less than enough, na ninakuabudu pamoja na mke wangu katika jina la Yesu. Mtu hapo ulipo, pamoja na mme wako, kama unaweza shikana na mme wako ikiwa ako hapa, kama mke wako yuko hapa, shikaneni mikono, kuamrisha ndoa zirudi pamoja katika ulimwengu wa kiroho. Mwambie, ninakusamehe mpenzi, ninakupenda tena, ninaapa kwa maisha yangu sitatembea njia za rekete. Forgive him. Forgive him. Begin to love him now. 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 Begin to love him. Katika hiyo changamoto ambayo uko ndani sasa hivi, ambia Baba, nimepigwa makofi, machozi yamejaa katika macho yangu, lakini licha ya hayo yote, katika haya machozi ya uchungu, niko hapa kukuabudu. Katika huko kukataliwa, niko hapa kukuabudu. Nimechekelewa ya kwamba niko 40 naelekea 50, bado sina mchumba, lakini Baba, kwa matusi hayo bado napiga magoti ya ibada, nakupa ibada. Worship him now. Chukua sadaka yako hapo ulipo, ishike kwa mikono. Worship God with your giving. Forgive your wife on that giving. Forgive your husband on that giving. Forgive your children on that giving. Accept. Rabababo. I see serious reconciliation. Yes, somebody open up your mouth and release yourself. I see people are warned. Watu wanatahadharishwa, watu wanatetemeka, watu wanaogopa, watu wameanza kusaidika na Mungu. Ibada yako na ikakutetea, ibada yako na ikavunje maagano yoyote mme wako au mke wako alipata kuingizwa wakati wa child dedication, wakati wa kutahiriwa, wakati wa kuchanjwa na wazazi wao, wakati ambapo wanazaliwa. Ibada yako na ikaadvance above every man of law, above every man of protocol, ikavuke mipaka, Penya na kupenya na kuharibu mahusiano mengine ambayo ni tofauti na mapenzi ya Mungu. Mwanamke yeyote ambaye ako katika ndoa yako namhamisha kwa jina la Yesu. Mwanaume yeyote ambaye ako katika ndoa yako namhamisha kwa jina la Yesu. Na asha moto na wasababisha wafanye makosa yao wao wenyewe yatakayowasababisha kukosa msamaha na kutoka mahali hapo. Let them make mistakes that will cause them to run out.
Ndiyo Bwana.
The Lord is serious with the marriages.
Yes, Lord.
Somebody pray now.
Yes, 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 yes.
Recover, recover. Command deaths upon every death in that house.
Azapalaba, zikalaba, zikalaba, zakalaba. Abo zitererererererere. Ya, mazikalaba, ba, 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 ba. Abo zikalaba, ba, zikalaba, ba, zikalaba, ba. Erererere, mazikalabo,
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi na kitu
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Hallelujah. Mungu wangu haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi. Ndani mwako kuna ukamilifu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Hallelujah.
Hallelujah. Haufananishi Bwana. Oh, haufananishi Bwana.
Haufananishwi.
Haufananishi Bwana.
Haufananishwi.
Haufananishi.
Haufananishwi.
Haufananishi Yahweh. Haufananishi Jehova.
Haufananishwi.
Haufananishi, haufananishi. You can't be compared to God.
Haufananishwi.
Haufananishi Bwana.
Haufananishwi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haufananishwi.
Haufananishi Bwana. Haufananishi. Oh, haufananishi. Haufananishi Bwana.
Haufananishwi.
Haufananishi Bwana. Haufananishi, haufananishi. Haufananishi Yahweh. Haufananishi. Oh, masala la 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 la. Haufananishi Bwana. Oh, ya la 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 la. Haufananishi.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Damu hawezi kufanya.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja ambayo
Mwanadamu hawezi
haufananishwi.
Haufananishi kitu kingine.
Haufananishwi. Mungu wangu haufananishwi.
Haufananishi kitu kingine.
Haufananishwi. Haufananishwi.
Haufananishi kitu kingine.
Hallelujah. Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine. Hallelujah.
My father separated with my mother in 1992
Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Yes.
when I was 7 years old. As a result of the shake-up
Yes.
In this house, we dropped out of school.
Yes.
My elder brothers got married to the marriages that never worked.
Yes.
My sisters got into marriages that never worked.
Pashakala.
Watoto wa mwalimu wakaenda kuchungia watu ng'ombe. Some of us went on streets at Khwisero. Tulikuwa tunatembea tunaokota maganda za miwa yenye watu wamekula wakitema kutoka katika midomo yao, tunarudisha kwa midomo yetu, wadudu wako ndani wanatudunga kwa midomo. Tunaenda tunaomba maji ya kanjo, tena baada ya kutusiwa ndo tunapewa tunakunywa, just because the foundations were shaken.
Yes.
What will the righteous do?
Yes. When the foundations are shaken.
It was a painful experience. Watoto wa mwalimu tunaacha shule.
Hallelujah.
Some of us went to school too late. We struggled to fit in the midst of the rest of the other children because we were too old to be in that class.
Hallelujah. Yes.
And God, in his own way,
Yes.
preserved us.
Yes, Lord.
A sister-in-law, the wife to a cousin, akatupikia chakula, akatuweka chini ya mti katika boma lake, tukawa tunakula. Kuna mama jirani akapita, akaangalia, akasema, nao watoto mara nyingi wakikula huwa wanakula na wenzao wa ile boma, mbona wamewekwa kando wakule peke yao? When she came, there was a quarrel that began between these two women, our neighbor and our sister-in-law, the wife to our cousin. And it was inquired of the cause of the fight. Ikakuwa discovered tulikuwa tumepewa chura ambayo tulikuwa tunakula na ugali pasipo kujua ni chura tunakula. Sisi watoto tulijua ni samaki ambayo tulikuwa tumepewa. But God still preserved us.
Yes. Preserved.
And all these are happening because the foundations have been shaken.
Yes. Was shaken.
What will the righteous do?
Do.
I'm left with my younger brother and my younger sister, 7, 4 and 2 years. We are struggling. Tukapata tumewekewa kuku ya kichawi na ugali imelala katika mlango wetu asubuhi, vitu ambavyo ilikusudiwa kiuchawi tukule tukufe, maisha yetu yaharibike, lakini tukakula sisi tukijua tunakula kumaliza njaa. Tukamtukuza Mungu katika njia ya kitoto, njia ya kiujinga, na mbingu zikakubali hiyo ibada.
Hallelujah. Hallelujah.
Hatukukufa, tukawa na afya na Mungu akatutukuza.
Hallelujah. Yes.
And the question still remains, what will the righteous do when the foundations are shaken?
Yes. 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 Righteous do when the foundations are shaken. Hallelujah.
Tunatoka nyumbani, tunaenda ujombani, tunatembea kwa miguu, tunafika kule, anko anatupatia ugali kwa samaki na anaturudisha up to River Shitoe, anasema tembeeni na hii barabara mpaka place inaitwa Sabatia, muulizie mnataka kwa mwalimu Agrabko, because we knew how to leave home but we never had the memory of locating our home by the time we are coming back. And the excuse the uncle is giving is that nisipowarudisha kwenu baba yenu atauza shamba. And the question becomes, how can a 7-year-old boy, a 4-year-old boy and a 2-year-old girl comprehend such an excuse, kwamba nisipowapeleka baba yenu atauza shamba? But God still preserved us.
Yes.
And all these are happening. Abba Father, in the name of Jesus, this boy wants his father back.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
He wants his father back. God, in the name of Jesus, answer the prayer of this boy. You answered my prayer.
Yes, Lord.
Answer the prayer of this boy.
Yes, Lord.
He's in tears.
Yes, Lord.
He's in tears.
Yes, Lord.
Answer his prayer.
Mala ba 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 sa la la la.
God, answer his prayer. Answer his prayer now, now. Don't allow them to go through what I went through.
Yes, Lord.
Some people cannot withstand.
Yes.
Some people die in it.
Yes.
Oh God, restore this family.
Oh God. Oh God.
Restore this house.
Oh God.
Restore this couple.
Restore Jesus. Ma pa la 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 la.
Restore this house. Restore this house.
Restore, Lord.
Restore this house.
Restore, Lord Jesus.
Restore this house.
Restore, Jesus.
Restore this house. Restore this house.
Ah, la, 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 la.
Restore this house.
Restore Jesus.
Restore this house.
Hallelujah.
Restore this house, God. Restore this house.
Hallelujah.
Restore this house. Is there anyone left in the house of Saul that I may show him mercy?
Hallelujah. Yes. Yes.
Abba Father, today we are professors because of your mercy.
Abba Father. Today. Today. Yes, Lord.
We are great teachers.
Yes, Lord.
We are preachers of the word.
Today, Lord.
Kutoka kwa ile boma lililodharauliwa, ndoa ambayo iliaminika ingesimama.
Mm. Yes, Lord. Yes, Lord.
Today we are getting married to beautiful women and handsome men.
Hallelujah. Yes.
And God, you are glorifying and restoring our lives.
Yes, Lord.
I'm a mobile grace of God on the face of the earth.
Yes. The face of the earth.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Tonight, standing on the foundation of your word and on your commitment, God, towards such children as of this age, I cause fire.
Yes, Lord. Yes, Lord. The commitment of the Lord. Yes, Lord. Yes. Fire.
I cause fire between the father of this boy and any other woman.
Fire. The name of Jesus. Yes.
Tonight, this evening, let there be havoc.
Tonight. Yes. Yes.
Hata polisi waingilie.
Havoc in the name of Jesus.
Let there be havoc.
The name of Jesus.
Mpaka chief aingilie.
Yes, in the name of Jesus.
Let there be havoc.
Havoc in the name of Jesus.
Let there be havoc.
Havoc in the name of Jesus.
Mpaka polisi waingilie.
Yes.
Till the authority comes in.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
I speak reconciliation.
Conciliation in the name of Jesus.
I bless this life. Abba Father, upon this woman,
Abba Father. Yes, Lord.
I speak mercy, forgiveness.
Mercy, mercy, mercy. Forgiveness, O Lord.
She went an extra mile because of pain.
Yes, Lord. Hallelujah.
She went an extra mile because of deep desperation.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
But tonight, I speak mercy upon this woman.
Yes, Lord. Mercy, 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 Lord.
Somebody anoint me.
Mercy, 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 God. Mercy, mercy.
Somebody anoint me. Pastors, come behind her.
Mercy, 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 mercy. In the name of Jesus.
Mama, before I pray for you, forgive him.
Kabozi kala ba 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 ba.
Before I pray for you, Mama, forgive him.
Sita palabozi kala baba.
Mention his name and forgive him.
Ribozi kala baba baba. Uribazi kala baba baba ribozi.
While you served God together with your husband, kuna sadaka ya uovu mlipokea katika madhabahu.
Lord God, God, Lord God, Lord God.
And it took away the glory of the ministry. It took away the glory of this marriage. And even right now, as I speak, there is no sense of godliness in him. He's into the flesh, doing what satisfieth the flesh.
Yes. Yes.
But tonight, God, you who dealt with Nebuchadnezzar, you dealt with Pharaoh, I commission your voice towards this husband, towards this father, towards this priest of this house.
Yes, Lord. Yes, God. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. The name of Jesus. The name of the living God. The name of the living God.
By the anointing of the Holy Spirit, I break the yoke of the evil one.
The name of the living God. We break it now. Break it now.
I break the yoke of the evil one over this life in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Yes. Break it now.
Break the yoke of the evil one.
Break it now. The name of Jesus.
As you began it out of your house, begin it again.
Hallelujah. Begin it again.
Back to your house.
The name of Jesus.
Lord, I break the ties between this man and this second woman.
Lord. Yes. We break now.
The name of Jesus.
You have said a man is created unto one wife.
Yes. Yes, Lord.
And Lord, the other alternative factor is considered as an intruder.
Yes, God. Yes. Yes, Lord.
God of marriage, you who said, and nothing should separate.
Yes, God. Yes. Yes.
Tonight in Jesus' name, I commission your word over this house.
In the name of Jesus. Commission your word Over this house.
Begin to order the steps of the feet of this man back to his house.
Yes, Lord. Order now. Order now. In the name of Jesus. Back now.
Yes, I speak to your heart.
In the name of Jesus.
Onyanko right now.
Back now.
Wherever you are, become restless.
Back now. Back now. In the name of Jesus.
Restless.
Yes.
Restless.
Restless.
The angels of God standing on the foundation of the word of God.
Yes. Locate you now. In the name of Jesus.
In Exodus 23:20.
Yes.
Begin to order the steps of the feet of this man.
Order now. In the name of Jesus. Kabuzai.
Thank you, God, for reconciliation.
Thank you, Lord. Yes, Lord.
Mama, put your hands in my hand.
Hallelujah. Kalaba, zilabo, zilabo, zilabo.
God, you bless the work of our hands.
Yes, Lord. Yes, Lord.
I create opportunities in the heavenlies
Kalaba. In the name of Jesus.
for the job.
Hallelujah.
Let there be countless number of vacancies coming, Lord, towards this life as a result of the honor of this grace.
Yes. Yes, Lord. Yes. Hallelujah.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
Yes.
Yes, Lord. Bala ba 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 ba. Sikabu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus.
Oh God,
Kabozai. Shabula.
let the heavens remember they served you.
Let the heavens remember. Yes, Lord.
They laid their hands on the sick.
Let the heavens remember.
And the people in their ministries, they prayed for them.
Let it remember, Lord. Yes, Lord.
They denied themselves for the sake of the children of men.
Yes, Lord. Oh, remember God. Remember mercy, God.
Let this become the time for the heavens to remember.
Remember the name of Jesus.
Receive your miracle.
Receive, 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 receive now.
Receive your miracle.
The mighty name of Jesus. Receive, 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 receive.
Receive your miracle. Little boy, stand up.
Hallelujah.
How are you? What's your name?
Jason.
Jason. God loves you. God loves you, Jason. You are in which class?
3.
Class 3.
Yes.
Come over. Come over. You see? Yes, yes. Give him his Bible. Give him his Bible. Get me his sacrifice. Where is it? This here. Get me his sacrifice.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
This is a home bank that was broken, that belongs to these children.
Chaka.
This is a home bank. Yaho mwikolo shilio shitabo shobulamu mwami andikangamo amera kababe lira yandikwa
Andikwa
Eliyo mushitabu mwikulu.
Oh, Jesus.
Put money in my heart, somebody.
Tuweke pesa katika mkono wa mchungaji.
Thank you, man of God. God bless you.
Hallelujah.
Please. Or send it on my number. Just put, thank you. Put me money. Thank you, Malim. God bless you. Somebody put money in my hands.
Hallelujah. Oh,
God bless you. Somebody put money in my hands. Thank you, ma'am. God bless you.
sita mwikulu
Thank you, my girl. God bless you. God bless you. Somebody put money in my hands. Thank you, Mama. God bless you. God bless you. Thank you. Somebody put money in my hands.
mwikulu
Ushers, thank you, ma'am. God bless you. Intercessors, whatever group it is, praise and worship. Put money.
iyo
Children, put money in my hands. Usini pesa dakika yako, nipe tu pesa.
shita mwikulu.
This is a mass ministry. Put money in my hands.
Hallelujah.
Somebody sending on my phone. Thank you for those who are sending my phone. Thank you. God bless you. Somebody make sure you put something in my hands. Put something. Put my hands. Thank you, fans. God bless you. Thank you, my daughter. May God get you glorified. Thank you, fans. God do you well. Thank you, Ma'am Nyokoteni.
Ajabu.
Thank you, Mheshimike, kwa jina la Yesu. May the Lord do you well. Somebody put money. Thank you, my girl. The Lord do you well. Somebody put my money in my hands. God bless you, my son. God bless you. Somebody still coming. Somebody still coming. Somebody still coming. Pastors, come behind him.
You are holy, Lord.
Thank you, Chairman.
You are worthy, Jesus.
I'll transfer that money.
You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy, Lord.
I can't give him his sacrifice back. Kuja mtu wa Mungu, Francis.
Hallelujah. Francis.
Brother Francis, come over.
Hallelujah.
How much is this? How much is this, Francis?
Hallelujah.
Eh? 700. That's 700. Plus this? 900. Somebody help me make it 1400.
Hallelujah.
Yes, give me 10 bob, give me 20 bob, give me 50, give me 100. Just help me make up. There is a reason.
Hallelujah.
How much? Kufika 1400? That is 700. More 700. That is, this is 900. So 500. Enda pale sahi. Unapajua? And let hizi viti mbili, those two chairs. I want to bless them before they leave here. Those two chairs. Ongeza pesa yako tu. Nitakupea kutoka hapa. Enda ufulize, enda ufulize. Usirudi hapa bila viti mbili. Sahi tu mtu wa Mungu, please just run. Abiud, take him there. Abiud, take him there with a how much is that? So unaenda kuongeza 400. Chukua ingine ndio Gabriel anakupea. Uniambie ile umeongeza juu. Come with the two chairs. Brother Abiud, Abiud, where are you? This is an act of faith. It's an act of God. Please, just save time. I want to bless it. Pastors, come behind him. Come behind him. Mama, come behind him.
Hallelujah.
Leta mikono yako baba.
Jesus.
Potea. Hii pesa urudishe kwa home bank.
Hallelujah.
Dhabihu yako nimechukua, inataka inunue kiti katika nyumba ya Mungu. Unaona hapa pale umesimama, utasimamanga mahali pakubwa kuliko hapo ukihubiri Yesu. God shall supply your school fees. God shall give every resource necessary to make sure your dream comes true.
Yes.
Are you together? And Dad is coming home.
Yes.
Dad is coming home. And this one, you see this one? God take it to home bank. Kama ulikuwa ununue chakula, mnunue chakula. Kama ilikuwa upange kufanya ile ulikuwa upange kufanyia, ufanye, si ndio? Baba, katika jina la Yesu, I speak to the life of this boy and I dedicate him before you together with the rest of the siblings.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord.
Vitu vinafatanga na kukula na kuangaisha maisha ya watoto wa watu havitamuona huyu katika jina la Yesu, havitawaona hawa, na watawaza kukuwa watoto wenye heri njema, na utukufu wa kiungu utafata maisha yao.
Hallelujah. Jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Nakemea roho ya uharibifu, roho ya magonjwa, dhiki za haya maisha hazitawafata katika jina la Yesu.
Nakemea sasa. The name of Jesus. Hallelujah. Zitawafuata tena. Jina la Yesu.
Somebody anoint me in the name of Jesus. Hold it well. Somebody help her. Help. Anoint me. I lay my hand over him.
Yes. In the name of Jesus.
This is a mark of dedication.
Yes.
Even as I lay my spirit upon you, overcome that which overcame your fathers.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Run that which ran after your fathers.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Overcome that which overcame your forefathers. Visima vyovyote vya mababu zako ambavyo vilirudishwa mchanga, na kupa neema ya kuvichumbua na kutawaza kwa mti wa uzima.
Yes.
Kwa sababu ya uwepo wako kwa nyumba hii, uchawi hautapenya, magonjwa hayatapenya, ujinga na upumbavu wa maisha hautapenya.
Yes. Yes, Lord. Ndio, ndio katika jina la Yesu.
Utukufu wa Mungu ukanawiri juu ya maisha yako na jina la Bwana likatukuzwe.
Hallelujah. Yes, Lord.
Baba, katika jina la Yesu, naweka mkono wangu juu ya mama huyo na kuomba heri ya Mungu ipitayo fahamu za mwanadamu ikapate Kumwonekania.
Yes. Heri ya Mungu za wanadamu Yes, Lord.
Let it be known by the heavens and the earth that today someone was loved on this altar.
Ndio Bwana. Yes. Hallelujah.
Someone was forgiven. Someone was restored.
Yes, Lord. Yes.
And the heavens gave mercy upon the life of someone.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Be and go glorified of God, because a new lifestyle has begun.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, yes, Lord. Has begun.
God bless you, ma'am.
God bless you.
Go and serve the Lord.
God bless you. God bless you. God bless you.
Go and serve the Lord.
God bless you. God bless you.
Go and serve the Lord. God bless you.
Hallelujah. Hallelujah.
It is well.
It is well.
Where you stay, you identify a small church, a young church, where you can grow with the rest of the brethren. And if you can't, welcome home.
Amen.
Welcome home. Kama una fare, let me know. Welcome home. Come, girl. Come over.
Amen.
I made it.
Hallelujah.
I made it.
Amen.
You'll make it.
Amen.
I'm a teacher. I was a street boy. I'm a teacher. You'll make it.
Amen.
Come on. You'll make it.
Amen.
Never forget this day.
Yes.
Pastor said, I will make it.
You will make it.
I will make it.
Yes.
You'll become something better than what people may otherwise have thought. Hold yourself strong.
Yes.
Make it work at every level.
Yes.
Somebody anoint me. It will work.
Amen. Hallelujah.
Father Lord, irrespective of what the devil perceived, irrespective of what the devil may have wanted, I release the grace of excellence over this girl.
Yes, Lord. Yes, Lord. The name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mungu juae kusaidia watoto wa watu, ulinisaidia na hiyo neema na waambukiza hawa, wasaidie, waneemeshe, watetee, vitu vinawekwa kwa njia, waruke lakini wafaidishe, wanarogwa lakini waneemeshe, wanachukiwa lakini wasaidie, wanapewa vitu vya ajabu lakini Bwana ondoa sumu na wape afya kwa ajili ya utukufu wako katika anga ya kiroho, na mbingu zikafungue every opportunity necessary for school fees, necessary for provision, necessary for the upkeep, so that, oh God, they make it in their dream.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Wasaidie Bwana. Waneemeshe. Tetee. Ndio Bwana. Waruke. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Saidie Bwana. Yes. Ondoa. Afya. Jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Zikafunguke. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Hallelujah.
Establish the word of your servant, and we shall remember tomorrow to gather again together on this mountain to testify and say, we asked of the Lord, and the Lord has done it.
Yes. Yes, Lord. Yes. Testify. Yes. Has done it.
Shalom.
Shalom, shalom, shalom.
God bless you, my daughter. Mama, hold my hand.
Hallelujah.
Pastor Ann, kindly come over. Stand up, ma'am. Put your hand upon her stomach.
Hallelujah.
Kila mtu mnyoshe mkono wako. Kemea roho ya udhaifu na magonjwa katika jina la Yesu. Destroy every manner of evil growth over this life. Yes. Destroy every manner of evil growth. Uproot every manner of evil growth.
Bwana
Anointing, fall on me. Anointing, fall on me. Let the anointing of the Holy Spirit fall on me. Anointing, fall on me.
In the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu na jinsi unavyokaa na watoto wa watu, umejawa huruma, neema na rehema.
Hallelujah. Mungu ajabu. Yes. Hallelujah. Na neema Bwana. Hallelujah.
Na leo katika jina la Yesu, mtoto wako anakulilia, anakuitia, nasema Baba, nimechoka, Baba nisaidie, Baba ninaumia, Baba ninateswa, ninahangaishwa, Baba nitetee, ninaumizwa na roho ya magonjwa.
Jina la Yesu. Ndio Bwana. Hallelujah. Choka. Yes, Lord. Ndio. Tea. Yes. The name of Jesus.
In the name of Jesus, I lay my hand upon her belly.
The name of Jesus. Yes. Yes, Lord.
Tonight, I speak destruction upon every evil growth within this system.
The name of Jesus. Yes. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
In the name of Jesus, you are not designed to be here.
The name of Jesus. Yes, Lord.
The Spirit of God is designed to be here.
Yes. Yes.
This is the temple of God.
Yes.
Now come out. Come out.
Out.
Come out of her.
Out, out, out now.
Come out of her.
The name of Jesus.
Die to the extreme. Come out of her.
Name of Jesus.
Come out of her.
Name of Jesus.
I destroy you right now.
Yes.
Yes. I uproot you together with your roots.
Out now. The name of Jesus. The name of Jesus.
I uproot you. Ninachoma kwa moto.
Yes.
Be it fibroids.
The name of Jesus.
Be it fibroids.
The name of Jesus.
Whatever growth it is.
Yes.
Nachoma kwa moto.
The name of Jesus.
Moto wa Roho Mtakatifu.
The name of
Aina ya bacterial growth within this system, destroy now.
Name of Jesus. The name of Jesus. Yes.
Haribika, ng'ooka kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. The name of Jesus.
Yes, it is done.
Destroy now. Now.
Somebody pray for her in Jesus' name.
Now. The name of Jesus.
Somebody pray. Everybody in prayer. Yes, everybody in prayer. Everybody in prayer. Everybody in prayer. Yes. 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 Bring her to the altar here. Bring her to the altar. Bring her to the altar. Bring her to the altar. Newness of life. Newness of life. Newness of life. The Spirit of the Lord is taking over. For my temple shall be called the house of prayer. The Spirit of the Lord is taking over. Yes, in the realm of the Spirit, that growth is dying right now. It is dying. It is dying right now. It is dying. It is dying by the anointing of the Holy Spirit. Yes. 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 You foul spirit. Yes. Yes.
Yes, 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 yes.
Yes. In the name of Jesus.
The name of Jesus Christ of Nazareth.
Lord, by the anointing of the Holy Spirit.
In the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes.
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 I break the yoke of the evil one.
Break it now. Break it now.
Through this plantation, the yoke of the evil one, you will not grow and prosper through this system.
Break it now. Break it now. We break it now. By the power in the name of Jesus.
I eject you out by the anointing of the Holy Spirit.
We break it now. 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 We break it now.
Yes.
We break it now.
Yes. Receive life right now.
The name of Jesus.
Receive life.
Receive now.
Receive life.
Receive by the power of the blood.
Receive life. Receive life.
Receive now.
Right now. In the name of Jesus.
Receive the name of Jesus.
Receive life.
Receive life.
Receive life.
Now. In the name of Jesus.
Receive life.
Receive.
Receive life.
Receive life.
Receive life.
Now.
Life in Jesus' name.
Now. The name of Jesus.
Receive life.
Receive life.
For the mention of the name of Jesus, the sons of men are glorified.
The name of Jesus. Receive life. Yes. Yes.
Yes, life in abundance.
Receive it now. The name of Jesus.
Life in abundance.
Receive life. The name of Jesus.
Life in abundance.
Receive it now. By the power. The name of Jesus.
Yes, life in abundance.
The blood of Jesus.
Yes.
Receive it now.
Glory to God.
Yes.
Glory to God. Back to the roots.
The name of Jesus.
Back to the roots.
The name of Jesus.
Let her.
The name of Jesus.
Let her be free in Jesus' name.
Oh,
Be free. Yes. It is well.
it is well.
It is well.
It is well.
Somebody get me water.
Hallelujah.
Get me water.
Water, water.
Please help her wake up. Help her wake up. Yes. Hi, Philip. Yes. It is well. It is well. Oh my. God bless you. God bless you. Father Lord,
Bless God.
it is no longer water again,
Hallelujah.
but the blood of Jesus that speaketh better things than the blood
The name of Jesus. Better things than the blood of Abel.
of Abel.
The name of Jesus.
I speak life and sanity through this system.
Life. The name of Jesus. Hallelujah.
No more fibroids, no more ulcers, no more sickness.
Yes. Yes. The name of the living God.
Every plant of the enemy is totally disgraced.
The name of the living God. The name of the living God.
And tonight, we plant the seed of the word.
The name of the living God. Yes, Lord. The seed.
Receive life in Jesus' name.
Hallelujah. In Jesus' name.
Help her sit down and take that.
Amen. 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 Amen.
Oh my goodness.
Hallelujah.
God bless you.
Hallelujah.
God bless you.
Hallelujah.
God bless you.
Hallelujah.
Everybody standing on your shoes.
Hallelujah.
Everybody standing on your shoes. Everybody standing on your shoes.
Hallelujah.
Pastors, please come over.
Hallelujah.
Please, pastors, come over. No, she may stand up.
Hallelujah.
She may stand up. It's okay.
Palabuzika.
Pastors, come behind her.
Hazatala baba. Halababa.
There is a certain glory of life I would say you have been operating in. But tonight, Full of anxiety and fear because that glory is diminishing and it is running out of your life. I see a twist in the language of responsibilities when the other factor is active and with a lot of profits, which is not able to account for at the end of the day.
Hallelujah.
Get me that title deed. Title deed is here. Get me that title deed. Thank you. Somebody speak on your offering before you bring it to the altar. May God give you grace to understand what is happening here. There are things we don't expose directly, but the Lord is ministering to you in spirit, please, if you connect. Somebody get me that.
Lord, you are. Hallelujah, hallelujah.
Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Hallelujah. Oh, nishike mkono Bwana. Pastor Ann.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Pastor Ann. Hallelujah. Nakungojea Bwana.
Nakungojea, nakungojea Bwana, nakungojea.
Hallelujah. Hallelujah. Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Hallelujah. Oh, nakungojea Bwana.
Nakungojea, nakungojea Bwana, nakungojea.
Hallelujah. We Mungu wangu nakungojea Bwana.
Nakungojea, nakungojea Bwana, nakungojea.
Nakungojea Yesu. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Glory Baba.
I see you quitting.
Mighty.
I see you quitting. Not for lack of love. Love is there. Responsibility is there. But you are worried about the nature of life tomorrow because the glory is diminishing. And even the person I'm talking to is not here because I see you are already left. Love has grown cold because the glory is gone. And you are like, what about tomorrow? I command you back.
Hallelujah.
Come back to your system.
Amen. In the name of Jesus.
Soundness of mind and the spirit of excellence.
Amen. Amen.
Come back to life.
Amen.
I speak revival.
Revival.
Speak health of the spirit, the health of the soul, the health of the mind.
The name of Jesus Christ. Yes. The name of Jesus.
It is well again in the name of Jesus.
Well. Yes. The name of Jesus.
God is restoring this glory, and not as men restore, but with a double portion of it.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Double portion in the name of Jesus.
Because the years and the time the cankerworms and the locusts have eaten, the Lord is restoring it back to you.
Eaten. Restoration in the name of Jesus.
When He heals you, He restores it.
Yes.
But please, worship God this time.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Father Lord, I speak life to this land.
Yes, Lord. Life, the name of Jesus.
I speak life to this land.
Life again. The name of Jesus.
I release it to the potential customers.
Release it now. Yes, Lord.
I release it to the potential buyers.
Release it, God. The living God.
Vazi lolote ambalo ile shamba limevishwa lisionekane.
Yes, Lord. Ehe. Ndio.
People come, they run.
Yes. They run.
Nalivua katika jina la Yesu.
Tunalivua sasa katika jina la Yesu.
Vazi la kukataliwa nalivua kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, nararua nira za giza juu ya maisha haya katika jina la Yesu.
Nalivua sasa. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. The name of Jesus. Kabozila Baba.
Do you have any offering with you?
Hallelujah, Lord. Kabozi kala Baba. Hallelujah. Ooh.
Give it to me.
Hallelujah.
Baba, kwa jina la Yesu, dhabihu hii imeliliwa machozi, mambo yametamkwa, mambo yameongolelewa, machozi yameliliwa, moyo ulihukumika, toba imefanyika na maagano yamefanywa kuhusiana na kule wanataka kwenda pamoja na mume wake.
Jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Na manenwa. Ndio Bwana wetu. Umehukumika. Ndio Bwana. Yametendewa katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Ndoa imeimarishwa, imeletwa katika madhabahu.
Ndio Bwana wetu.
I speak to it.
Yes, Lord.
Yes, I give it life.
Speak it now. Life.
Abba Father, hii inatoka kwa mikono yangu kama kuhani.
Abba Father. Ndio Bwana.
This is my capital. I invest it in this business.
Yes, Lord. Yes, Lord.
As I put it in your hands, go and put this capital in your business and that of your husband as the capital.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Let it be known that God is involved this time.
God is above all in the name of Jesus.
Ay, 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 ay. Let this banking system, let this banking system result into a bank in the name of Jesus.
Let it be known. Yes. Yes. Abundance in the name of Jesus.
Oh God, I call for heavenly discipline, heavenly wisdom, understanding from the highest place to come to this place.
Yes. God of abundance. Yes, Lord. Yes. Yes.
Teach them the way to go.
Teach them, Lord. Yes, Lord.
Teach them how to make profit and glorify them all together.
Teach them, Lord. Yes, God. Glorify thou God.
I plant into this business in the name of Jesus.
Yes, Lord. The name of Jesus.
Mahali popote sadaka zimetoka kwa hii mikono zikaenda kuwekwa katika madhabahu ya waovu, zikanena kinyume na utukufu wa maisha haya, zikanena kinyume na faida zao, zikanena kinyume na nyumba hii, iwe imetoka kwa familia, iwe imetoka kwa watu wa aina gani, I say it again, back to the center.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana wetu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yeah. Yes. Yes. Back to the sender. The name of Jesus.
Let transforming grace transform this life, transform this man, transform this M-Pesa business, this equity business, whatever it is, this financial system, in the name of Jesus.
Yes. Yes, Lord. Transform it now. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes. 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 The name of Jesus.
Once again, I usher you into another moment of glory.
Yes. Yes. Hallelujah.
May God glorify your life in Jesus' name.
Yes. Yes, name.
Mama, this money stopped paying your money after it landed my hand. Now I've given to you as capital. Sio ya chakula. Go and put it in your business.
Amen.
May you see the Lord's faithfulness and may you experience the Lord's faithfulness.
Amen.
God bless you.
Amen.
God bless you. Asante Baba, katika jina la Yesu, hata kwa sababu ya hizi sadaka, dhabihu, fungu za kumi, tukuza haya maisha, tukuza hizi ndoa, tukuza hizi familia, tukuza hizi nyumba, tukuza hizi talanta, hizi vipawa, hizi afya, haya masomo, kazi za hii mikono.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana wetu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Hallelujah.
Heshima iwafate watu wako wanapokuabudu na vitu vyao Bwana.
Ndio Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndio Bwana.
Maandiko yanasema, na Paulo akatamkia kanisa la Wafilipi na akasema kwa makanisa yote ambayo yamepata kusimama na mimi, ni nyinyi peke yenu ambaye mmesimama na mimi financially kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu.
Yes. Yes, yes, yes. Yes, Lord.
Hivyo basi naombea baraka mbili. Baraka ya kwanza natamka kusikosekane na kitu katika savings zenu.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Pokea financial miracle, pokea financial flow, financial breakthrough, financial blessing.
Pokea jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
May you come here on Sunday to testify of what the Lord has done through your financial life.
Lord has done. Yes, Lord.
Paulo pia akawatamkia na akasema, kwa sababu ya hii, let my God supply all your needs according To his riches in glory through Christ Jesus.
Yes. Yes.
Mheshimike mnapotoka, mheshimike mnaporudi, mheshimike nyumbani mwenu, mheshimike katika familia, katika pahala pa kazi.
Hallelujah. Name of Jesus.
Pokeeni favor. Favor hii ifungue milango, favor hii ilete customers, favor hii ivunje nira za giza, na Bwana atukuze watoto wenu na roho wa ubora hata wanapojiandaa kwa ajili ya mtihani, na jina la Baba litukuzwe, because this grace of our Lord Jesus Christ in the love of God in the sweet fellowship of the Holy Spirit shall be with us now and forevermore. Amen. Celebrate the Lord, somebody. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Remind me your name, my son. What was the name? Jason. Jason. No, don't come. Jason. This is a burning incense that is called by your name and that of your family. Your father is coming back to where he used to sit as he used to preach the gospel. And let it be known by the heavens and the earth that you are glorified of God. Shalom, my children. Shalom.